Ametulinda, tumeletwa tukapate kukumbushwa neno la Mungu. Tunapokuwa na shukurani, Mungu wa mwanzilishi anapendezwa na hilo. Usiangalie hali ulio nayo, usiangalie shida ulio nayo. Kumbuka siku moja kwake Mungu atakutendea katika maisha yako. Yeye ni mwaminifu kila siku na kila wakati, na ndiyo maana alimtoa mwana wake wa pekee ili akapate kutufilia msalabani. Usijihukumu kwa yote unayotenda. Mungu wa mwanzilishi ni Mungu wa msamaha. Hata kama umetoka na matatizo nyumbani mwako, Mungu wa mwanzilishi anaenda kukufungua. Mungu wa mwanzilishi anaenda kupa haja ya moyo wako asubuhi ya leo, maana yeye ni mwema kila siku na kila wakati. Tuseme asante kwa neema yake, tumshukuru kwa upendo wake katika maisha yetu, tumshukuru kwa uaminifu wake. Mungu wa mwanzilishi ni Mungu asiye na upendeleo, anatenda kwa yeyote aliyetenda haki, maana mwenye haki wake hukaa salama siku zote. Hivyo basi unastahili kumshukuru, maana hiyo ndiyo sadaka njema mbele zake Mungu wa mwanzilishi. Ahadi zake hazipungui milele, maana yote yanawezekana kwa imani. Unaweza kupona kwa imani yako, unaweza kutakasika kwa imani yako. Tunamwona Mungu aliye hai kwa imani, na ndiyo maana tunasema yote yanawezekana kwa imani. Yote yanawezekana kwa imani. Utapona kwa imani yako, utapata haja ya moyo wako kwa imani yako.
Makofi, makofi wapendwa, makofi.
Let us clap.
Tuwapigie wanakwaya makofi ya nguvu wapendwa.
Let us clap for the choir members.
Ninawasalimu nyote wapendwa kwa jina la Bwana Yesu.
I greet you in the mighty name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu wa mama mwanzilishi
We thank God of our founder mother
aliye ndani ya mtumishi wake.
who dwells in his servant.
Ametulinda sote, ametupa amani, ametupa uzima wiki yote hii.
He has secured all of us. He has given us peace and wholeness the entire week.
Tumpigie Bwana makofi kwa ajili ya uzima na amani.
Let us clap for the Lord because of the life.
Ni neno la kumshukuru Mungu sana.
Something worth thanking God so much.
Unapoamuka umzima, kuanzia kichwa hata miguu ajikuta umzima,
Waking up sober, from your head to your toes, you're sober.
ni neno la kumshukuru Mungu sana.
It is something worth to thank God so much.
Amen.
Amen.
Mungu wetu ni mkuu sana.
Our God is so mighty.
Mungu wa missionary.
God of missionary.
Bado anafanya kazi nyingi akimtumia mtumishi wa Mungu.
He is still doing exploits through his servant.
Na hivi tayari asubuhi ya leo ametayarishwa tena kwa ajili yako.
And right now this morning, he has been prepared for our sake.
Kwa hivyo karibuni nyote mahali uliko, uko nje, uko mbali, uko karibu, karibu sana kwa jina la Yesu, karibu kwa ibada ya asubuhi ya leo.
So welcome all in this particular service.
Wakaribishwa sana sana sana.
You are all welcome so much.
Mtu wa Mungu ametayarishwa kwa ajili yako.
The man of God has been prepared for our sake.
Kusudia kusikiliza, kumpokea.
Determined to listen and receiving him.
Jifunze yale yote ambayo Mungu amempa
Learn whatever God has given him
kwa ajili yako asubuhi ya leo.
for our sake this morning.
Maana Mungu anakutakia mema na alikuwazia mema.
Because God thinks good upon you. And he thought good upon you.
Jitayarisha pale moyoni mwako.
Prepare yourself in your heart
Jiweke tayari pale moyoni mwako.
and be ready in your heart.
Mtu wa Mungu ametayarishwa na neno kubwa sana kwa ajili ya maisha yako.
The man of God has been prepared with a very wonderful life because
Tarajia na ukusudie kumsikiliza kwa bidii.
expect and determined to listen intently.
Jaliwa njaa na kiu asubuhi ya leo kusikiliza, kumpokea kwa jina la Yesu.
Be enable the hunger and thirst this particular morning to listen and receiving in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Usiachwe nyuma.
Don't be left behind.
Usikubali kuchukuliwa na chochote kinachopita mbele yako.
Don't be distracted by anything in your sight.
Wewe tega sikio lako.
You pay attention and prepare your soul.
Tayarisha moyo wako. Jiweke tayari vile Mungu alivyojitayarisha mtumishi wake vya ajabu asubuhi ya leo.
Be ready yourself as God has prepared his servant wonderful this morning.
Kwa hivyo jiweke tayari.
So let's be ready.
Je, mko tayari nyote?
Are you ready?
Mungu naye yuko tayari ndani ya mtumishi wake.
God is ready too. In his servant.
Na wasi kwa jina la Yesu.
I ask in the name of Jesus, we bow down our heads.
Tuinamishe vichwa vyetu. Ninakushukuru Mungu wa baba missionary, Mungu wa ajabu, Mungu wa pekee, Mungu unayefanya kazi waziwazi ukimtumia mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru tena Mwokozi, kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda kila wakati, hujatupungukia kwa lolote. Asante Bwana kwa sababu umetuleta pamoja, umetulinda Bwana wiki nzima, umetupa amani na amani. Bwana Yesu asante kwa sababu Mwokozi una kusudi jema tena, umetayarisha mtumishi wako vilivyo asubuhi ya leo kwa ajili ya roho zetu. Ajalia Bwana Yesu watu wako wote mahali Bwana ambao wamejitayarisha kusikiliza, wako nje, wako hapa, wako mbali, wako karibu. Mungu jalia kila mmoja kukusudia asubuhi ya leo neno la pekee ambalo Bwana umeliweka tayari. Asante, nina hakika Mungu wa mwanzilishi utatuliza watu wako popote pale Bwana kwa ajili ya neno la kuokoa ambalo umeliweka tayari. Asante Mwokozi, nikifungua ibada hii mikononi mwako Mungu wa mwanzilishi, na hakika uko pamoja nasi ukimtumia mtumishi wako vile ambavyo Bwana amempa. Asante Bwana kutenda, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, Mungu yuko tayari kunena nasi asubuhi ya leo.
So beloved, God is ready to speak to us this morning.
Ametayarisha neno la kutufungua, neno la kutupeleka mbele.
He has prepared a delivering word, a word to move us forward.
Ametayarisha neno la kutukumbusha ambavyo vile tuko Jiweke tayari, sema nataka Jumapili ya leo iwe yangu.
He has prepared a word to remind us That how we are. Be ready yourself. Say, I want this Sunday to belong to me.
Mungu anijalie kuelewa, kufahamu,
God to enable me to understand and discern how to give me the understanding
anipe ufahamu wa kuelewa yale ambayo yananizuia nisifikie mema yangu.
whatever is hindering me not to attain my good things.
Jiweke tayari.
Prepare yourself.
Karibu sana mtumishi wa Mungu kwa yale yote Mungu wa mama mwanzilishi amekupa asubuhi ya leo kwa ajili yetu.
Welcome so much, the servant of God. In all God of the founder mother has given us this morning for our sake.
Karibu sana, karibu sana mtumishi wa Mungu.
Welcome so much and so much.
Karibu asubuhi ya leo.
Welcome this morning.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Je, mko wazima?
Are you right?
Na je, mna amani?
And do you have peace?
Waweza kuwa mzima lakini huna amani.
You may be well, but no peace again with you.
Huumwi popote
No, nothing is aching in your body,
lakini amani hamna.
but no peace again.
Maana kuna changamoto ile na changamoto ile,
Because there are some challenges around you.
hata hujui utapitaje.
You don't know how you'll maneuver in all that.
Lakini silaha kubwa,
But the greatest arm again,
hata kama kuna changamoto hizi na zile na zile,
even if you have the obstacles around you,
silaha kubwa ni amani.
the greatest weapon is peace.
Amani utakuwa nayo vipi?
How will you have the peace with you?
Kwamba japokuwa gumu lile liko na gumu lile liko,
That though there are complications around me,
lakini Bwana Mungu wa
but the Lord God of our founder shall save me.
ataniokoa, atanivusha.
He shall make me cross.
Maana umemwekea yeye tumaini,
Because you've set your hope in him.
ndio utakuwa na amani.
That's when you'll have peace.
Hata watu waone wewe umejaa kila kitu,
People to think maybe you're rich of everything.
lakini changamoto ziko,
But there are challenges with you again.
lakini umemtumainia Bwana.
But you've hope in the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona watu wakifurahi nao unafurahi.
You'll see people happy, you'll also be happy.
Ifanane kama kila kitu kimejaa,
And sound like you're full of everything with you.
lakini changamoto ziko pale,
But still the challenges are there with you.
lakini umemtumainia Bwana.
But you've hope in the Lord.
Umemtumainia Bwana.
You have hope in the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo karibuni sana.
So welcome aboard.
Mungu wa mwanzilishi awabariki sana
May God of the founder bless you so much
kwa kuchukua muda wenu kuja mbele zake Mungu, si mbele zangu,
for taking your time and coming before God, not before me,
kusikiliza neno lake.
to listen to his word.
Ninaita kukumbushana kila wakati.
I normally call it reminding ourselves every time.
Inaweza kuwa ni neno nilisikia, lakini Roho anahimiza kurudia,
Maybe this is a word you heard, but the Spirit is urging to recur
maana mwingine hajapata ufahamu.
because one has not got the understanding, the clarity.
Paulo akakesha na watu,
Paul stayed with people overnight.
akashinda nao mpaka jioni,
He stayed with them the whole day to evening again.
lakini wengine wakatoka pale
But some left there,
wamejaa vita na malumbano,
full of battles and wrangles,
maana hawakujaliwa ufahamu.
because they were not enabled the clarity.
Maana kinasema wajaposikia,
Because the Bible says, though they'll hear,
lakini wasipopewa ufahamu,
but if they're not given the understanding,
neno hilo halitawafaa kitu.
that word won't have any impact in them.
Wajapoona, lakini wasipojaliwa kupambanua,
Though they'll see, but if they're not enabled to discern, it won't save them, the word.
halitawaokoa neno. Amen.
Amen.
Kwa hivyo karibuni sana mlio hapa, mlio nje kote duniani,
So, welcome so much for those of you who are here and all over the world,
ambao mmeacha starehe zenu
who have forsaken all your leisure
kukaa
and sit down
chini kusikiza la Mungu.
to listen to the word of God.
Mmechagua fungu jema
You've chosen a good portion
ambalo hakuna mtu atawaondolea.
that no one will take away from you.
Mungu wa mwanzilishi awabariki sana sana.
May God of the founder bless you so much.
Tena sana sana.
So much.
Vijana saa hii mngekuwa huko Mombasa Beach,
Right now, people could be in the beaches.
mngekuwa kwa mikahawa huko,
You could be in the restaurants and caves.
wasichana mngekuwa mmetembea huko,
Girls could be moving and touring around because it's a weekend.
maana ni weekendi. Lakini Mmechagua fungu jema.
But you've chosen a good portion again.
Wazee mngekuwa manyumbani mkipumzika
The elders could be at home resting,
au mkistarehe na wazee wenzenu kwa vilabu,
maybe having good time together with their fellow elders in the clubs.
lakini mmechagua fungu jema.
But you've chosen a good portion again.
Mungu wa mwanzilishi awabariki na kuwatimizia haja za mioyo yenu, maana mmechagua fungu jema ambalo hakuna mtu atawaondolea,
May God the founder bless you and fulfill your heart desires. Because you've chosen a good portion that no one will take away from you.
hata shetani hawezi kuliondoa.
Even the devil can't snatch it from you.
Wewe uliyechagua fungu jema kuketi kusikiliza la Mungu, ati nakuombea Mungu akupe ufahamu, hakuna atakaye kuondolea, hata shetani hawezi
You have chosen a good portion. Sitting down to listen to the word of God. I pray for you, God, to give you the understanding. No one will take away from you. Even the devil can't snatch it away from you.
kuliondoa fungu hilo kwako wewe, maana aliyekupa kuchagua fungu hilo ni Bwana Mungu wa katika Bwana Yesu.
To take that portion from you. Because whoever gave you to choose that portion is the Lord God of the Lord Jesus.
Hata shetani hawezi kuliondoa.
Even the devil can't take it away from you.
Mbarikiwe sana sana.
Be blessed so much.
Mimi nilichagua fungu hili tangu mwaka wa 76 mpaka leo bado nikiendelea kulichagua fungu hili la kusikiliza la Mungu.
I chose this portion from 1976. Even today, still, I'm still choosing this portion.
Nilikuwa na changamoto nyingi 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 nyingi, lakini zinaendelea kuondoka na kuendelea na kuondoka.
I had so many challenges with me, but they are wearing out bit and bit and bit and bit.
Kwa hivyo mna baraka nyingi sana.
So you have plenty of blessings with you.
Haleluya. Mna baraka nyingi tena nyingi sana.
Hallelujah. You have so many blessings with you.
Maana yeye ndiye ametulinda, ameturehemu, ametuleta pamoja,
Because He's the one who has secured us, given us mercy, and brought us together.
ametuokoa na yasiyofaa usiku kucha,
He has kept us off from all not worthy the whole night.
wiki yote hii
The whole week.
ametuleta tena pamoja.
He has brought us again together.
Maana kusudi lake halijatimia kwetu,
Because his aim has not mounted in us yet.
kusudi la Mungu halijatimia kwetu.
The aim of God has not mounted yet.
Maana anasema aliyowaita, aliwaita ili awahesabie haki
Because he says, those he called, he called to justify them, again to glorify them.
tena awatukuze. Sasa ukiona umejaliwa kufika, huwa Mungu ana njaa ya kukutukuza, kutia utukufu wake ndani yako,
So, when you see you've been enabled, normally God is longing to glorify you and set his glory in you
kuondoa zile changamoto ndani yako,
and take away the challenges in you
kuondoa zile pingamizi ndani yako.
and take away all the hurdles in you.
Hajatosheka, ana njaa hiyo Mungu.
He's not enough yet. He's still hungry that way, God himself.
Ndio maana anakuleta ili ufikie hiyo imani ya kumwamini yeye,
That's why he's bringing you for you to attain the faith of believing in him,
ili aweze kutimiza wema wake ndani yako, na ili ufikie hiyo imani ya kumpendeza Mungu, hata aweze kufanya kazi ndani yako, ni ujaliwe kusikiliza la Mungu.
for him to fulfill his goodness unto you, and for you to attain that faith of pleasing God, for him to work in you, you ought to be able to listen to the word of God.
Maana imani huja kwa kusikia, imani huja kwa kusikia.
Because faith comes from hearing. Faith comes from hearing.
Hujafikia wema wa Mungu, naye ana njaa ya kutia utukufu wake.
You've not attained the goodness of God and is longing to put his glory in you.
Hata watu waseme mnyonge huyu leo awe na kile, mataifa wamtukuze Mungu.
People to say, this feeble person, today to have this matter, the heathens to glorify God.
Mungu ndivyo anavyotaka.
That is how God is hungry to do.
Ana njaa hiyo, anatamani hivyo.
He's hungry that way. He desires to do that to you.
Maana ndio maana alikuita, aliniita kuhesabie haki ya kutukuze, kuhesabie haki ya kutukuze.
Because that is why he called you and called me too. To justify you and glorify you. To justify and glorify you.
Ndio njaa yake hiyo.
That is his hunger.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ukiona hajafanya, si kwamba hatafanya.
So once you see he has not done it, it doesn't mean he won't do it.
Anakungoja ufikie kule kumwamini yeye, zile hofu ziondoke, ile shaka iondoke, ufikie utimilifu wa imani wa kumwamini yeye.
He is waiting for you to attain the faith and the fear to go away and the doubt to go away, that you attain the fulfillment of faith, of believing in him.
Amen.
Amen.
Ufikirie utimilifu.
You attain the fulfillment.
Ndio maana anakupa nafasi kusikiliza.
That is why he's giving you a chance to listen.
Haleluya. Ndio maana anakupa nafasi kuja kusikiliza.
Hallelujah. That's why he's giving you a chance to come and listen.
Ndio anasema yeye, ni heri taifa linalomtumaini yeye.
That's why he says, it's better nation that hopes in him.
Tumelindwa wiki nzima, si hekima yetu,
We've been secure the whole week, not through our knowledge, not through our ability, not through our strength, not through our old age in church, not because we repent a lot, by the grace.
si uwezo wetu, si nguvu zetu, si uzamani wetu, si kutubu kwetu kwingi sana, ni kwa neema yake.
Kwa sababu tumeungama sana, kwa sababu tumetubu sana, ni kwa neema ndio ametulinda mpaka tumekuja.
Not because we've professed so much, not because we've repented so much. It is by the grace that He has secured us and brought us here.
Mungu anafanya kazi na wanyonge, si wenye nguvu, wanaomtumaini yeye.
God works with the weak, not the strong ones. Those who hope in Him.
Somee Zaburi 33.
Read for us Psalms 33.
Ndio anasema heri taifa ambalo Bwana ndiye tumaini lake.
That's why he says it's better nation that the Lord is its hope.
Heri taifa ambalo Bwana Mungu ni Mungu wao,
It's better nation that the Lord God is their God,
ambao Bwana aliwachagua
whom the Lord predestinated
kuwa urithi wake.
to be his inheritance.
Na hao hao waliowachagua Bwana, yeye huwa anawachungulia kutoka mbinguni
And the same the Lord chose, he normally peeps upon them from heaven
na kuwatazama wote pia kutoka mahali aketipo.
and beholding all of them from wherever he's seated.
Anatazama na kuichunguza mioyo yao
He's beholding and peeping in their souls
na kuzifikiri kazi zake.
and meditating his works.
Haleluya!
Hallelujah.
Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao.
It's better nation that the Lord God is their God.
Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao.
It's better nation that the Lord is their God.
Sasa ikiwa umemwekea Bwana tumaini,
So if you've set your hope in God, that is your God.
ni Mungu wako. Sasa yeye hukuchunguza sasa.
Now he's normally monitoring you.
Umenichagua mimi niwe Mungu wako, nikuokoe.
You've chosen me to be your God, to save you.
Sasa anakuangalia sasa.
Now he's looking at you.
Na je, huu mwenendo wako huu na njia zako hizi, je, zapatana na mimi ili nifanye kazi na wewe?
Your conduct here and your ways, are they equal unto me for me to work with you?
Kutembea kwako, kuongea kwako, kuwaza kwako.
How you're moving around, how you are talking and uttering, how you think with yourself.
Zaburi 33.
Read for us Psalm 33
Tusomee kuanzia 12.
from 12.
Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu aliowachagua kuwa urithi wake. Toka mbinguni Bwana huchungulia, huwatazama wanadamu wote pia. Toka mahali pake aketipo, huangalia wote wakao duniani. Yeye aiumbaye mioyo yao wote, huzifikiri kazi zao zote. Hapana mfalme aokokaye kwa wingi wa uwezo, wala shujaa haokoki kwa wingi wa nguvu. Farasi hafai kitu kwa wokovu, wala hamponyi mtu kwa wingi wa nguvu zake. Tazama, jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojeao fadhili zake.
Basi.
Blessed is the nation whose God is the Lord, and the people whom he hath chosen for his own inheritance. The Lord looketh from heaven, he beholdeth all the sons of men. From the place of his habitation, he looketh upon all the inhabitants of the earth. He fashioneth their hearts alike, he considereth all their works. There is no king saved by the multitude of an host. A mighty man is not delivered by much strength. An horse is a vain thing for safety, neither shall he deliver any by his great strength. Behold, the eye of the Lord is upon them that fear him, upon them that hope in his mercy.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anasema heri taifa ambalo Mungu Bwana ni Mungu wao.
He says a nation is blessed that the Lord is their God.
Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao.
Blessed is a nation whose God is the Lord.
Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao.
Blessed is a nation whose God is the Lord.
Na wale waliomchagua kuwa Mungu wao, kutoka mbinguni Bwana huwachungulia wote,
And those who have chosen him to be their God, from heaven the Lord is looking at them.
wanadamu wote na kuwatazama,
All human beings, the Lord is looking upon them.
huwaangalia wote wakao duniani na kuzifikiri kazi zao.
He's looking upon them and thinking about their works.
Hivyo kama umemchagua Bwana kuwa Mungu wako na tumaini lako liko kwake yeye, sasa anaangalia mwenendo wako.
So if you've chosen the Lord to be your God, and your hope is set in him, now he's looking at your conduct.
Umemwekea kweli tumaini, wazingojea kweli fadhili zake, wangoja kweli uone baraka zake, wangoja kweli uone uzima wake, lakini anazitazama kazi zako sasa, mwenendo wako sasa, mawazo yako sasa, kutenda kwako sasa nako kupatane na imani yako.
You've set your hope in him, fine. You are waiting for his mercies. You are waiting to see his blessings. You are waiting to see his wellness. But he's beholding your works, your manner of life, how you think of yourself, how you do things forward, that to be equal with your faith.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Ile tarajio lako la kumngoja Bwana alete fadhili zake kwako lipatane na mwenendo wake Yesu atakao.
Your anticipation of waiting for the Lord to bring his mercies unto you, to be equal with the conduct God is expecting from you.
Maana anasema yeye
Because he says, him
aiumbaye mioyo ya wote
who creates all man's hearts
huzifikiri kazi zao zote.
and considers their works, all their works.
Haleluya.
Hallelujah.
Usifikiri kazi zao.
He normally considers their works.
Usifikiri kazi zao.
He normally considers all their works.
Wamtarajia kweli atende kazi kwako,
You are waiting for him to work in you
akutukuze maishani mwako.
and glorify you in your life.
Hata una imani hiyo,
In fact, you have that faith with you.
hata ndivyo utakavyo,
That is how you expect things to happen.
hata ndiyo maombi yako, lakini hizi kazi zako sasa Mungu naye anaziangalia.
That's how you pray. But your works, God is beholding them.
Mwenendo wako, kutenda kwako katikati ya majirani, popote pale ulipo, kazi nazo ziambatane sawasawa na amri ya Mwenyezi Mungu.
Your man of life, how you do things, in the midst of your neighbors, wherever you dwell, works to be equal according to the command of the heavenly God.
Basi hatachelewa kuja.
Now he won't be late to come.
Amen.
Amen.
Hatachelewa kuja kwako.
He won't be late to come unto you.
Unatumaini na yeye, na ujaliwe kazi zako nazo
You trust in him, right? And be enabled in your works
ziambatane na amri yake.
to be equal to his, with his command.
Atafanya kazi tu, hana upendeleo.
He'll just work with you.
Yeye hana upendeleo.
He's no respect of persons.
Utaona ametia baraka pale,
You'll see him giving you blessings in one area
na uzima ameleta mahali hakuna uzima,
and the wellness where there's no wellness.
na amani ameleta mahali hakuna amani.
And he has brought peace where there was no peace, because you've set your hope in him.
Maana umemwekea yeye tumaini. Tena mawazo yako na misemo yako na mwenendo wako ni sawasawa na njia zake.
Again, your thoughts and your man of life is equal with his ordinances.
Atafanya kazi,
He'll do the work. He shall be seen unto you.
ataonekana kwako, ataonekana kwako.
He shall be seen unto you.
Maana anaonekana mahali neno lake limetimizwa.
Because he's seen where his word has been fulfilled.
Amen.
Amen.
Anaonekana mahali neno lake limetimizwa.
He's manifested where his word has been fulfilled.
Petro akaenda kuvua samaki
Peter went to catch fish, and they forsook the word of God.
na wameacha la Mungu. Wana imani kweli ya kuvua samaki, hata ujuzi wanao mkubwa sana, lakini walikesha siku hiyo hawakupata hata moja.
They truly believed in fishing. They were so skillful again to fish. But they told that night, they didn't catch even one piece of fish.
Imani wanao ya kuvua samaki,
They had the faith to catch the fish,
hata ujuzi wanao kwamba hali hii ya bahari ni ya kuwa samaki wako wengi sana,
all the skills they had. That as the weather is, we have a lot of fish in the sea.
lakini wamemtoroka Bwana Yesu.
But they forsook the Lord Jesus and flee from him.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu amewajia muwe na amani.
Jesus came unto them, have peace.
Anatarajia angaa watoke pale, watoke kwa hofu.
He expected them to come out of the fear.
Wamejaa woga, wamejaa wasiwasi, hawamwamini.
They were still full of fear, full of anxiety. They don't believe in him.
Aliwajia wamejifungia mlango,
He came at a time they had shut themselves in a room
akawaambia amani iwe kwenu, ondoeni vita, ondoeni chuki, ondoeni wasiwasi, mimi nimefufuka.
and told them, peace be unto you. Do away with fights and worries and hatred. I have resurrected.
Akasema huyu aweza kuwa atudanganya,
Really? Maybe he's lying unto us.
tuanze kutoka tena, Yesu anaokoa,
So we start getting out again and proclaiming him, Jesus.
tutamalizwa sisi.
We'll just be destroyed.
Maana kama walimmaliza yeye,
Because if they destroyed the Lord, who are we then?
sisi ni nini? Akawatokezea mara tatu.
He appeared unto them 3 times.
Mara ya tatu ni ile sasa wameenda kuvua sasa,
The third time they had gone to fish.
hawakupata samaki pamoja na imani yao,
They didn't catch the fish together with their faith.
hawakupata.
They didn't catch anything.
Wana imani kweli ya kuvua, lakini wameacha la Mungu.
They truly believed in fishing, but they have forsaken the word of God here.
Mawazo yao na mioyo yao
Their thoughts and their hearts,
Mungu akayaangalia
the Lord beholdeth
kazi zao zote, alipozifikiri na kuziangalia
all the works God does considers.
ndani zimemwacha Yesu.
In their hearts, they had forsaken Jesus.
So Mungu wetu hana upendeleo.
So our God is no respect of persons.
Umwekee yeye tumaini.
Set your hope in him.
Taifa ni wewe na mimi,
A nation is you and I.
na yaweza kuwa ni taifa la ulimwenguni.
And maybe the nation of this world.
Ndio juzi nikawaambia wandugu na wadada hapa Jumapili,
That's why I told brethren the other time.
kuna sarafu inaitwa dola, ina nguvu nyingi sana, ndio imetawala ulimwenguni kote.
There's a currency called the dollar, very strong.
and ruling the whole world.
Kila mmoja anaiwinda aipate,
Everybody is hunting for this dollar
maana inatumika karibu nchi nyingi za duniani, kila mahali ina thamani kwa kila mahali.
because it's used in all over the world and very precious.
Kila taifa duniani lina sarafu yake,
Every nation has its own currency,
hata ingine ina thamani zaidi,
but some are more.
lakini dola inatawala ulimwengu wote.
But the dollar is ruling the whole world.
Kwa sababu gani?
What is the reason here?
Maana wamemtumaini Bwana.
Because they have trusted in the Lord.
Hata ukiangalia hapo nyuma hapo imeandikwa we trust in God,
When you look at the back of the coin, it's written, we trust in God.
tunatumainia Mungu.
We trust in God.
Basi useme hii taifa hili liligundua siri, hili taifa hili, kumbe maana ndio linatawala dunia, sarafu yake inatawala, kila mmoja anaiwinda.
Okay, so I said this nation here really knew a very great secret. That's why it's ruling and ruling. The currency is hunted by everybody.
Kweli sarafu ziko, lakini hii, amen,
Truly, there are so many currencies, but for this dollar here, amen.
maana walichagua kumtumainia Mungu
Because they chose to trust in God,
wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Jakobo.
God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Wakaona hata hii hela yetu, noti yetu hii, tuiandike kwamba tunamtumainia Mungu,
They saw our note here. Let's quote that we trust in God, not our own strength,
si uwezo wetu wala si ushujaa wetu wala si nguvu zetu, maana aponyaye ni Bwana.
and not our bravery, and not our strength, because one healing is the Lord.
Mfalme haokoki kwa wingi wa uwezo wake, wala shujaa haokoki kwa wingi wa nguvu zake,
The king is not saved because of the mightiness, neither is a strong man saved because of his strength, or even a horse
wala farasi haponyi mtu kwa nguvu zake.
can't deliver one because of his strength.
Lakini jicho la Bwana likwao wamchao na wamtumainio, ambao wamemwekea yeye tumaini.
But the eye of the Lord is upon them that fear him, and those who trust in him, who have set their hope in him, God.
Taifa ni wewe, taifa yaweza kuwa taifa la duniani.
A nation is you. A nation can be one in this world.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi uwezo utakuwa nao
How is it? You'll have the power to overcome the devil way, because we are not fighting men, forces of darkness.
wa kumshinda shetani, maana vita vitu si kwa mwanadamu, kwa nguvu za giza. Hata changamoto zikija, Bwana atakushindia, Bwana atakuokoa, Bwana hatakuacha wewe ambaye umemwekea yeye tumaini.
When challenges come again, the Lord will overcome. The Lord will save you. The Lord won't forsake you. You are set your hope in him.
Bwana hatakuacha, Bwana hatakuacha, Bwana hatakuacha, maana mfalme haokoki kwa nguvu zake, hatakuacha.
The Lord won't forsake you. The Lord won't forsake you. The Lord won't forsake you. Because the king is not saved by his own host. He won't forsake you.
Usitegemee ujuzi wako wala fedha zako, muwekeni yeye tumaini.
Don't depend on your skill or your money. Set your hope in him.
Bwana Mungu wa yeye ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoa mwanadamu mautini zina yeye Jehova milele na milele na milele na milele na milele na milele.
The Lord God, He is a saving God. And issues from death belong to him, Jehovah, forever and ever and ever.
Hata kile hujapata utapata kesho, hata kile hujaokoka nacho utaokoka nacho kesho, hata pale hujafaulu utafaulu kesho.
What you've not received, you'll receive one time. What you are not saved in, you'll be saved one time. What you've not succeeded, you'll succeed tomorrow.
Ndio umemtumaini yeye.
That's why you've trusted in him.
Anasema tena huzifikiri kazi zao.
He says again, he normally considers their works.
Umemtumaini kweli?
You've trusted in him.
Hata anaona yule amenitumaini yule, alafu anaangalia kazi zake zikoje, ana mizani yake na kazi zake, kule anakotembea, kule sokoni na kule kazini, kule ofisini na kule shambani, amenitumaini kweli, na hizi kazi zake nazo zikoje?
In fact, he knows very well you trust in him. Now he's looking at his works. He has his own scale. How he's walking around in the marketplaces, at places of work, in the office, in the farm. He has trusted in me truly. And what about his works here?
Oho, asante sana.
Fine. Thank you so much.
Amen. Ya uchungu yakija, ana kazi ya kujifunza kusamehe.
Amen. When bitterness comes, you learn to forgive.
Ah, basi.
Okay then.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ya uchungu yakija, uko humo ndani.
But when bitterness comes, you engage yourself.
Ya fitina yakija, uko humo ndani.
When discord comes, you engage yourself.
Mipango ya kando ikija, uko humo ndani.
When infidelity passes around you, you involve yourself.
Huko wasema umemtumaia Bwana.
Then you say you trusted in the Lord.
Basi utamungoja, lakini hata kuja.
So you'll wait for him for very long.
Anasema kwanza wanitazama mimi kweli nije nikuokoe, lakini tengeneza kazi zako kwanza.
He says, first, you trust in me to come and save you, but amend your issues here.
Sasa hizi kazi zako naziangalia
The works you have here, I'm considering them
zipatane pia
to be equal again with my ways.
na njia zangu. Amen.
Amen.
Ukijaliwa hivi
Once you're enabled to be this way,
utembee, nimemwekea Mungu kweli tumaini, tena ujihadhari kazi zako, kazi zako,
walk around, you've set your hope in God too. Again, be cautious in your works.
kazi zako.
Your works.
Mungu ana wivu mkubwa sana kwetu sisi, anataka atie utukufu wake.
God is so much envious. He wants to set his glory.
Ndio msiwe humu watu wakata tamaa.
That's why don't be here despaired.
Wala usijihukumu mimi labda na laana kubwa.
And neither should you curse yourself.
Kinasema chuo, zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji.
The Bible says, though they are red, they shall be white as snow.
Kama ukikubali na kutii, utakula mema ya nchi.
If you'll accept and obey, you shall eat the good of the land
Ukijaliwa kusemezana.
when enabled to reason together.
Haleluya. Kama Isaya anavyosema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu.
Hallelujah. As Isaiah says, now come we reason together, says the Lord. Though your sins are red as scarlet, they shall be white as snow.
Amen.
Amen.
Au kama theluji.
Or even as wool.
Kwa hivyo pepo asikwambie wewe una laana kubwa.
So the devil should not tell you, you have a very big curse with you.
Hiyo kubwa ndio iliyomfanya Yesu aje chini ya jua.
How big it is is what makes Jesus to come under the sun.
Hiyo nyekundu ndio ilimfanya Yesu aje chini ya jua.
The red one is what made Jesus to come under the sun.
Haleluya.
Hallelujah.
Damu ya Yesu, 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 damu ya Bwana Yesu, damu ya Yesu inaosha dhambi yote.
The blood of Jesus, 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 the blood of the Lord Jesus, the blood of Jesus cleanses all the sins.
Pepo asikwambie kuna dhambi ya
The devil should not tell you there's something and something around you,
mwingine, wewe hujakubali mdhambi.
unless you've not accepted your sinner.
Haleluya.
Hallelujah.
Inaosha dhambi yote, damu ya Bwana Yesu.
It cleanses all the sins. The blood of Jesus.
Maana damu yake si ya mwanadamu.
Because his blood is not mankind.
Mtoto akizaliwa damu zake ni za baba.
When a child is born, the blood from the father.
Ndio baba wawili wakiteta na mtoto, maana amezaliwa, na hawa wawili walienda na huyo mama.
That's why when two fathers are arguing because of a child, because the child has been born, and these two men walk with this mother here.
Sasa kila mmoja anasema ni wangu.
So everybody is saying, this is my child.
Mtoto anatolewa damu inapimwa,
Some blood will be donated and examined.
na hao baba wawili nao wanapimwa damu zao
These fathers too, the blood is being examined
genetically.
genetically.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kisayansi, na si kisayansi tu, ni kimungu.
That is science. Not only scientifically, but godly too.
Hallelujah.
Hallelujah.
Damu ya mwana ni damu ya baba.
The blood of the child originates from the father.
Wanapima, watasema baba wa mtoto ni huyu,
They'll examine the blood and say, this is the father to the child.
na inakubalika ulimwengu wote.
And the whole world will accept that.
Ndio damu ya Yesu ina uwezo wa kutakasa dhambi, maana si damu ya mwanadamu, si damu ya Yusufu mwanadamu wa dunia hii.
That's why the blood of Jesus has the power to cleanse, because it's not a human blood. It's not Joseph's blood, a human being.
Amen.
Amen.
Ni damu ya Mungu.
That is God's blood.
Sababu Mariamu, mimba ya Mariamu ilikuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mary conceived by the power of the Holy Spirit.
Ndio Yusufu akaambiwa, umemchumbia kweli Mariamu,
That's why Joseph was told, you've betrothed Mary,
lakini usimkaribie mpaka atakapozaa,
but don't go closer to her until she delivers,
maana ana mimba na mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
because she has conceived by the power of the Holy Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka Yesu akazaliwa.
Till Jesus was born.
Angalia wewe uwe msichana na ukae naye usimkaribie mpaka azae mtoto.
Look around. You marry a girl and you stay away from her till she delivers.
Maana Yusufu alikuwa amependa Mungu.
Because Joseph had loved God.
Yesu akazaliwa, ndio akapata watoto wao sasa wake wa Yusufu sasa.
Jesus was born. That's why they got other children from there.
Ndio hata hapa hawaandikwi hapa, maana walikuwa wa Yusufu hao.
That's why they're not even written in the Bible. Because they were Joseph's children.
Lakini Bwana Yesu, amen, ndio damu yake Yesu, damu yake Bwana Yesu inaosha dhambi yote yote yote.
But the Lord Jesus, amen. That's why the blood of the Lord Jesus, the blood of the Lord Jesus cleanses all the sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukimwamini yeye Bwana Yesu, hakuna uovu hawezi kusafisha.
That's why when you believe in the Lord Jesus, there's nothing evil he can't cleanse from you.
Na wewe ndiwe hujataka.
Unless you've not wanted yourself.
Shetani asikwambie wewe una laana kubwa.
The devil should not tell you you have a big curse with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Damu ya kuku wala ya kondoo ya dunia hii haioshi dhambi.
The blood of God, the blood of the Lamb of this world can't cleanse you sin, but of Jesus only.
Ya Yesu kwa imani, ukimwamini yeye na ujaliwe toba moyoni, ujaliwe kutubu, kukubali na useme ni basi,
By faith, when you believe in him and be able the repentance in your heart, being able to repent in you and accepting and say it's enough,
anasamehe dhambi, anafuta dhambi yako.
he forgives all the sins. He cleanses all the sins.
Unahesabiwa haki kwa njia ya imani, utahesabiwa haki kwa njia ya imani, utaokolewa kwa neema kwa njia ya imani, kwa yeye aliyemwaga damu, Yesu mwana wa Mungu.
You'll be justified by faith. You'll be justified by the way of faith. You'll be saved by the grace in a way of faith through him who shed the blood, Jesus the Son of God.
Damu yake ina uwezo wa kusafisha mwanadamu na kuosha dhambi yote.
His blood has the power to cleanse all the sins and remitting all the sins.
Ndio mimi aliniosha, tena bado anaendelea kuniosha.
That's why he cleansed me. Again, he's still cleansing me.
Niosha tena anaendelea kuniosha.
He cleansed and still cleansing.
Haleluya.
Hallelujah.
Anaendelea kuniosha kwa imani.
He is still cleansing me. By faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo msio Mungu kata tamaa.
So don't be despaired.
Kama ni nguvu imekushinda wewe, amini Mungu.
If it's a force overcoming you, you come.
Anasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
He says, be ye holy as I am holy.
Basi muombe, mimi mawazo yangu na fikira zangu si safi Bwana, unitakase uniokoe.
Now pray unto him. My thoughts and my thinking are not clean, Lord. Cleanse me and save me.
Maana Yesu ulisema tuwe watakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu.
Because Jesus, you said we be holy as you are holy.
Unapomuomba kwa imani, kama kuna jambo ambalo ni lazima wawili, atakwambia tengeneza lile.
Whenever you pray by faith, if there's any matter that needs two of you to sit down, he'll tell you, amen in this issue.
Nguvu hii haikuja bure.
This force didn't come in vain.
Uliwaza mtu ambaye si haki muwazie mawazo yale.
You thought towards one was not right for you to think upon.
Basi
Fine.
maana alikuja kutuokoa sisi tuangamie.
Because he came to save us, not to destroy us.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo mwekeni yeye tumaini,
So, set your hope in him.
na waliomwekea yeye tumaini,
And those who've set their hope in him,
kazi zao zote wanaozifanya
all their works that they do,
wanajihadhari wasifanye, waenende watamke sawa sawa na Mungu atakavyo.
they are cautious not to do something and go and utter equally to how God wants.
Haleluya.
Hallelujah.
Waliomwekea yeye tumaini wanajihadhari njia zao, wanajihadhari njia zao, wanajihadhari njia zao, wanajihadhari misemo yao, wanajihadhari mawazo yao, wanajihadhari kutenda kwao.
Those who've set their hope in him, they are cautious. They are cautious in their ways. They are cautious in their ways. They are cautious on what they utter. They are cautious in their thoughts. They are cautious in how they do things.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Mungu ndiye tumaini lao.
Because they hope in God.
Mahali yuko peke yake, hata hakuna mwongofu karibu, ana hofu kwamba jicho la Bwana linaniona,
Wherever you are alone, no one saved around you. You fear the eye of the Lord is seeing me.
jicho la Bwana linaniona, jicho la Bwana linaniona.
The eye of the Lord is seeing me. The eye of the Lord is seeing me.
Ambaye amemwekea hii tumaini ana hofu ya Mungu.
Whom I've set my hope in, he has the fear of God.
Jicho la Bwana linaniona, nijifiche wapi?
The eye of the Lord is beholding me. Where will I hide myself?
Haleluya.
Hallelujah.
Najihadhari na uchungu na manunguniko na malaumu, tangu nyumbani kwake mpaka nje.
You are cautious from bitterness and murmuring, blaming from your home, even out of your home.
Najihadhari asiwe kwazo kwa mwingine,
You are cautious not to offend anybody around you.
maana Biblia inasema msiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wenu usilaumike katika kila jambo, katika kula, katika kuvaa, katika kutamka, siwe kwazo la namna yoyote.
Because the Bible says, don't be an offense of any kind in any matter, that your servitude not to be blamed, not to be blamed. In every matter, in eating, in dressing, in what you utter out, don't be an offense of any kind.
Ambaye amemwekea Mungu tumaini na jihadhari na hayo.
One who has set his hope in God is cautious from all this stuff.
Amen.
Amen.
Na jihadhari na kila njia, katika kula, katika kuvaa, katika kuongea, katika kuwaza, ni kazini, ni shuleni, ni shambani.
You are cautious in all ways. How you eat, in how you dress, in how you talk, how you think with you, in your place of work, be it in school, be it in your farm.
Haleluya. Ni safarini,
Hallelujah. Whether you're traveling,
anapima kazi zake,
you weigh your own works
maana Mungu ndiye tumaini lake.
because you hope in God.
Sasa nikimkosea nitamuomba nani?
Now, when I wrong him, God, to whom will I pray?
Naye anasema mtu akimkosa mwanadamu mwenzake, Mungu ndiye atahukumu huyo aliye.
And he says, if you wrong your fellow human being, it's God who will judge the other party.
Lakini je, ukimkosa Mungu
But now if you wrong God,
utamwendea nani?
to whom will you go unto?
Ukimkosa mwanadamu mwenzako, Mungu ndiye atahukumu.
When you wrong your fellow human being, it's God will judge.
Sasa ukimkosa huyo Mungu, nimwendee nani?
Now when you wrong God himself, to whom will I go now?
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ukijaliwa hofu hiyo, na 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 ujaliwe hofu hiyo, na ujaliwe hofu hiyo, na ujaliwe hofu hiyo, popote pale ulipo, tumaini lako kwa Mungu halitakuwa bure.
Now once you enable that fear, and be enable that fear, and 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 be enable that fear, wherever you are, your hope in God won't be in vain.
Bwana atafanya, ataonekana hata ujapochelewa.
The Lord will do something. He shall be seen. They will be led.
Bwana ataonekana.
The Lord will be seen.
Mungu wa
God of the founder.
ataonekana.
He'll be seen.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya, ataonekana.
Hallelujah. He shall be seen.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo msiwe humu watu wakata tamaa,
So don't be here broken and discouraged.
wala usione ndugu amefanikiwa ukavunjika moyo.
Don't see a brother blessed, then you are broken with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliyempa yule nawe atakupa,
Whoever gave unto him, he'll also give unto you.
bora umemwekea yeye tumaini.
So long as you've set your hope in him.
na kuchunguza kazi zako.
and proving your own works.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio dunia inabidii kutafuta, lakini kazi sasa, kazi.
That's it. The world is hardworking to seek. But now the works.
Dunia nzima inatumainia Mungu, tarajia Mungu afanye kazi kila mmoja, lakini kazi sasa,
The whole world anticipate from God. Expect God to work. Everybody. But now the work in details.
kazi sasa hizi.
The works in details.
Anasema yeye huzifikiri kazi zao zote,
He says he considers all their works.
yeye aiumbaye mioyo yao wote, tena yeye huzifikiri kazi zao zote.
Him who fashioned all their hearts. Again, he considers all their works.
Basi
That is it.
ndio tukawa na baba na mama mwanzilishi, kando na tumaini walilokuwa nalo kwa Mungu wao, na hata leo walionalo kwa Mungu wao, tena wakawa na kazi njema.
That's why we had our founder father and our founder mother. Besides the hope they had in their God, even today, again they had good works.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya! Ndio maana wakatuachia baraka za mji huu.
Hallelujah. That's why they left us all these blessings.
Mji huu ni wenu, ni wetu sote.
This home belongs to all of us.
Tumeachiwa na baba na mama mwanzilishi,
Our founder parents have left unto us.
ametupatia mwingine huku.
They've given us another home. That's it.
Ili kanisa halitoshi hili,
This church is not enough.
nataka lijengwe kubwa.
We want to construct a mega church.
Amen.
Amen.
Ndio tumepewa uwanja huku.
That's why we've been given a bigger field at the other side.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe wataka kukimbia?
You want to go away.
Unataka kwenda wapi?
Where do you want to go then?
Wataka kukimbia baraka?
You want to flee away from blessings.
Pepo anakuambia umechelewa.
The devil tells you you are too late.
Kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
Lateness doesn't mean you've missed.
Usikate tamaa.
Don't despair.
Weke yeye tumaini na kuchunguza kazi zako.
Set your hope in him and now checking on your works.
Tumaini na kazi.
Hope and works.
Imani na kazi.
Faith and works.
Imani na kazi.
Faith and actions.
Imani na kazi.
Faith and actions.
Imani na matendo.
Faith and deeds.
Maana hiyo ndio kazi hiyo.
Because that is the work.
Atafanya kazi kwako njema.
He'll work with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Atafanya, msiogope wala msikate tamaa.
He'll do. Don't fear.
Ndio juzi nikaona wamama 10.
The other day I saw 10 women.
Wakasema ni sisi tuko 9 lakini tuko 10.
They said we are 9, again 10.
Wakasema tuliitana tukawaza.
They said we sat down and thought,
Sisi tumekaa tu wamama, hata hatuna kusalimiana.
we've just been here as women. We don't even greet each other.
Mwingine ni mgonjwa haoni hata hodi.
One is unwell, we don't go and knock and check on her.
Wengine wanakata tamaa, wanasema ni upendo gani wa Miracle, hawana upendo.
Some are despairing and saying the love has faded off.
Atakuwa mgonjwa hata hodi, hatujuani hali.
You'll be unwell, nobody's checking on you, okay?
Niliwaona wamekuja pale wanasema nataka kukuona.
I saw them coming here.
Na ni hapa Mariakani.
And they just come from Mariakani right here.
Mwingine ni wa Duncan Zombo na wa Mulandi na wengine wako hapa na Wamboya na mwingine ni Mama Mchanji na wengine wakasema tulikaa, wakasema hapana, tutapotezana sisi.
One from Duncan Zombo and Mlandi's wife and other many. And God has two wives. Another one is Mama Mchanji. And other many, they said, we sat down and said no. We'll just mislead each other here.
Upendo wa zamani uko wapi?
Where is the early love?
Kila mmoja anajijua yeye tu.
Everybody knows about himself only.
Hata mwingine ni mgonjwa haoni hodi.
One is unwell, nobody's checking on her.
Tukasema sisi tuungane, sisi 10.
They said, let's come, 10 of us, and check on each other and be visiting each other.
Tujuane hali. Tuwe tukitembeleana je. Angaa wiki kwa mara moja.
At least once a week.
Hodi, je, unaendeleaje?
How are you going here?
Hatuoni mwenzetu, tumtafute huko wapi, mbona hatukuoni?
If we don't see our member, we check on them.
Basi nikamwambia mmefanya kitu kizuri sana.
That is it. I told them, you've done something very worthy.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hii ndio ilikuwa ndani ya missionary.
And this is what missionary had.
Yeye alikuwa akazunguka huku Samburu akitembea huko na huko na huko na kujulia hali watu waliowaombea.
He used to go around Samburu, moving around, checking on people, the people he prayed for.
Leo tumekuwa wengi.
Today we are many.
Haleluya.
Amen.
Nikasema nawaombea msiwe ninyi peke yenu, muwe kanisa zima mko mnajuana.
I said I pray for you. Not only you, the whole church to be doing that.
Wamama na wazee na vijana.
Women and men, boys.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja analaka.
Everybody is dealing with his business.
Hata vijana, kijana mwenzetu yuko wapi?
Even the youth.
Mbona tuna wiki hatujamuona?
Where is our fellow boy here?
Wengine anahubiriwa na shetani mpaka anaanguka.
Some are preached by the devil till they fall down.
Na Biblia inasema ni heri wawili kuliko mmoja.
And the Bible says better two than one.
Ndugu, mbona hatukuoni uko wapi?
Brother, why don't we see? Where are you?
Dada, mbona leo siku ya tatu hatukuoni uko wapi?
Sister, we didn't see you today. Where are you?
Mbona hatukuoni umechangamka, shida gani iko? Mimi juzi nilitukana na mzee wangu.
Where are you? We don't see you cheerful. You know, my husband insulted me.
Mimi naona mimi na mashaka.
I feel I have problems.
Ndugu dada,
No, sister.
unajua mimi nilianzaje maisha?
Do you know how I started life?
Kama basi hata wewe wako ana heri.
In fact, your husband is much better.
Kumbe anapata nguvu.
So that is the case. You get the strength forward.
Lakini kila mmoja na shughuli zake.
But everybody, your business.
Shetani anapata nguvu.
The devil get forces to interact with you.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nikasema tunawaombea muwe wengi zaidi.
I said I pray for you to be many and many.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa mara nyingine tunaungana tunasema tuli kanisani.
She says sometimes we go to church.
Tukafagie kanisa.
Let's go and sweep the church.
Tukafagie kanisa la.
Let's just go and sweep the church.
Ni wapi pachafu?
Which place do we have the dirt?
Alafu wanatafuta kiongozi wa kanisa, ni wapi?
Then they seek for the church member who is responsible.
Ni wapi pachafu? Je, kuna kateni ziko chafu? Tuwasaidie.
Any area dirty, we help you around here.
Mtafunika wingi wa dhambi
You'll cover the plenty of sin
na kuokolewa na mengi.
and being saved from our Lord.
Maana kinasema chuo utamtumikia Bwana Mungu wako na atabariki maji yako, tena ataondoa magonjwa kati yako.
Because the Bible says you will serve the Lord thy God, and he bless your water. Again, he'll take away the diseases in your midst.
Kazi za Mungu zinabariki, zinafuta dhambi.
The works of God are blessing a lot. They are covering so many sins.
Upendo wa kwanza.
The first love.
Nikamwambia nawaombea muendelee.
I told her, I pray for you to continue that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Waweza kupoteza washirika wengi humu.
We can lose so many followers because one will be depressed, you don't know.
Maana mtu atakuwa ameshikika hamjui yuko wapi. Sasa mkijuana hivyo mwajuana dada fulani mbona hatumuoni?
Now, once you check on each other that way, maybe one is very fine, Kalalani.
Kumbe amelemewa huko kalalani. Hana mtu wa kuagizia.
There's nobody to ask and request something from.
Twende tukamwangalie jana.
Let's go and check on her.
Mtu anapata moyo kule kuona wandugu wamemtembelea na wadada.
One will get the encouragement. Seeing brethren having visited him or her.
Muwe na upendo huo.
Have that love in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Vijana kwa wazee kwa wamama.
The youth, men and women,
Tutamshinda shetani.
will overcome the devil.
Tutamshinda shetani.
We will overcome the devil.
Tutamshinda shetani kwa jina la Yesu.
We will overcome the devil in the name of Jesus.
Unajua nyoka ana uchungu mwingi sana wa kuua.
Do you know that the snake is very venomous?
Sumu yake ni kali ya kuua mtu.
The venom is so poisonous to kill.
Lakini hana uwezo.
But he doesn't have the power.
Maana saa yote yuko peke yake.
Because every time it's just alone, trusting on the venom it has.
Anatumainia uchungu wake. Nyoka huyu.
That is a snake.
Hakuna siku utawaona wawili.
There's no day you'll see two snakes together.
Hata mwingine yuko mbele, mwingine yuko nyuma.
That one in front and one behind.
Kila saa utamwona yuko peke yake.
Every time the snake is just alone and alone.
Utaona hata mtoto mdogo anafanya gani?
Even a young child can just hit the head, then it wallows and dies.
Tayari amewezwa. Lakini wawili wawili
But two,
wagonga huyu huku mwingine anakuja.
hitting one, the other one is coming to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Utatoroka.
They'll run away.
Lakini yuko peke yake peke yake.
But just alone and alone.
Mna imani kubwa kweli ya kutarajia makubwa kweli, tumetubu dhambi kweli, hata tumesamehewa kweli, lakini tumeacha upendo.
Fine, you have great faith in you. And expecting a lot. You've repented your sin. You've been forgiven, fine. But now we've forsaken the first love.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Kila mmoja yuko peke yake peke yake.
Everybody just alone and alone.
Utawezwa na shetani.
You'll be overcome by the devil.
Utawezwa na shetani.
You will be overcome by the devil.
Lakini wawili wawili, wawili wawili, wawili.
But two and two and two together.
Heri wawili kuliko mmoja.
Better two than one.
Huyu akianguka anamwambia simama ndugu.
When one falls down, the other one will hand him up.
Maana yake shetani akikuletea changamoto, akikuletea changamoto, ndugu anakuambia usiogope.
That means when the devil brings challenges, when the devil brings you challenges, a brother will tell you, don't fear, get up.
Mimi nimepitia na makubwa.
I've gone through serious ones.
Mhubiri peke yake tu ndio anashuhudia kila siku.
It's only a preacher testifying every day.
Lakini hamjuana ni hali.
But you don't check on each other.
Ukisema amen, kila mmoja ameenda.
When we say amen, everybody home.
Hamjuani hali, huyu mbona hatumuoni?
You don't check on each other. We don't see a member.
Dada fulani mbona hatumuoni?
We don't see this member here.
Ndio nikawaambia ninyi mmeanza kitu kikubwa sana.
That's why I told them, you've started something very good.
Roho hii ndio ilikuwa ndani ya missionary na mama mwanzilishi.
The spirit that was in our founder parents,
Hata akikaa anajua mbona fulani hatumuoni.
when they sit down, they know where is she and where is this person here.
Lakini si yeye.
But not him.
Natakikana ninyi muwe na kujuana hali,
You ought to be checking on each other.
alafu mnaleta kwa wahubiri, jamani, tuna dada yetu tulimtembelea hana hali nzuri,
Then you bring to the preacher that we have our sister. We visited our sister, she's not in good condition.
mnamshuhudia kama ni kumuombea, alafu mnaleta kwa wahubiri, tulitembelea dada fulani tukamwombea, lakini mjue
You testify to her, be it praying for her. Then you bring the report to the preachers. We visited one sister and prayed for her, but she's not recovering.
wazee nao wanaweza kupanga, endeni mkamuone.
The elders took and planned to go and visit that person.
Haleluya!
Hallelujah.
Kazi yote hiyo mmeachia mtumishi, hamjuani hali,
All that talk you've left to the leader only. You don't check on each other.
yeye ndiye mwamtaka kutembea huko na huko kivipi?
You want the leader to move to everybody.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Hapana,
No, no, no.
nikawaambia mimi nitawaombea, msiwe ninyi peke yenu.
I told them I pray for you, not you alone.
Miracle yote Mariakani muwe mnajuana, na kila kanisa iwe inajuana hivyo hivyo, na kila kanisa nayo iwe inajuana namna hiyo, na kila kanisa wawe inajuana namna hiyo, na kila kanisa wawe wanajuana namna hiyo.
The all miracle members in Mariakani to be checking on each other. And every church to be sharing. All the churches to be doing that. All the churches to be doing that. All the churches to be doing that.
Wazee wanajuana, vijana wanajuana, wamama wanajuana.
The elders, the youth the same, women doing the same.
Pepo ataingilia na wapi?
How will the devil come in? We'll overcome the devil.
Tutamshinda shetani. Maana timiza neno wote wawe na umoja.
Because you are told all may be one.
Haleluya!
Hallelujah.
Tumetimiza neno wote wawe na umoja,
We are fulfilled that they all may be one.
na tunaliombea hili litimie.
And we are praying for this to come and pass.
Kenya, Uganda, Tanzania, Kongo na dunia nzima.
Kenya, Uganda, Tanzania, Congo, and the whole world.
Tusomee waraka wa Korintho wa pili, bado tuko pale pale tu.
First, 2 Corinthians. We are still in the same topic.
Kila mmoja atende kama anavyosikia moyoni mwake.
Everybody to do as he has proposed in his heart.
Anasema apandaye haba atavuna haba,
He says, one sowing sparingly will reap sparingly, and one sowing bountifully will reap bountifully.
na apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mmoja atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima.
Everybody to do as he proposed in his heart, not grudgingly or of necessity.
Shetani ameiondoa roho hii,
The devil has taken away the spirit.
hiari ile ya kwanza, ukunjufu ule wa kwanza, furaha ile ya kwanza.
The first love, the first willingness, the first uprightness, the first joy.
Ndio utaona baraka nazo si zile.
That's why you'll see the blessings are no more the same.
Unafanya kweli, lakini je, ni kwa furaha?
You do that, but is it with joy?
Ni kwa moyo?
Is it heartedly?
Kwa kupenda?
Is it with love in?
Natoa kweli zaka yako, lakini kutimiza ile sheria, maana mwezi mpaka ufanye kitu.
Fine, you're giving your tithe, but just fulfilling the law. Because end month you have to do something.
Zaka sadaka si lazima mpaka mwezi.
Tithe alms, you don't need to wait for the end month.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakati wote ni mwezi umetimia.
Any given time, there is a month unto you.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa unapofanya hilo kwa moyo,
Now, whenever you do so willingly,
na shetani ameiwinda roho hii, ameiondoa.
and the devil has stopped for this spirit and taken away.
Tusomee Wakorintho wa pili 9,
Read for us 2 Corinthians 9,
anza mstari wa 6 uteremke hapo chini.
start from verse 6 downwards.
Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu hupenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki na kila namba siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini, haki yake yakaa milele.
But this I say, he which soweth sparingly shall reap also sparingly, and he which soweth bountifully shall reap also bountifully. Every man according as he hath purposed in his heart, so let him give, not grudgingly or of necessity, for God loveth a cheerful giver. And God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. As is written, he hath dispersed abroad, he hath given to the poor, his righteousness remaineth forever.
Haleluya!
Hallelujah.
Shetani ameiwinda roho hii na ameiondoa kwa wengi, kwa wengi.
The devil has hunted for the spirit, and he has taken in many members.
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema kila mmoja atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye
He says everybody to do as he has purposed in his heart, not grudgingly or of necessity, because God loves one who gives
kwa moyo mkunjufu, moyo wa kupenda, kwa moyo wa furaha, si kwa huzuni wala si kwa lazima.
with a cheerful heart, with a loving heart, with a delighted heart, not grudgingly or of necessity.
Haleluya.
Hallelujah. He says, for that reason,
Anasema kwa ajili hiyo Mungu aweza kuwajaza kila neema ya kila kitu
God can fill you all kind of grace, all time, that you may continue being kind.
ili mzidi kuwa wakarimu. Haleluya.
Hallelujah.
Anaweza kuwajaza
He can fill you
na kutia utukufu wake.
and put his glory.
Lakini shetani
But the devil now
ameiondoa roho hii kwa Wakristo wengi.
has taken this spirit from so many Christians.
Wako wanafanya kwa sababu ni sheria, lakini ile furaha,
There are those who do because it's a law. But the joy,
ule uchangamfu, ile hiari ameiondoa.
the cheerfulness, and the willingness, the devil has taken away.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Ndio utaona Mungu naye anashindwa kujaza neema yake
Hallelujah. You will see God fails to fill his grace in our midst.
katikati yetu. Ndio uonapo Mungu amejaza neema kwa mwingine,
When you see God filling grace to someone else, he doesn't have much with him.
hana vingi, lakini kwa uchache wake afanyacho akifanya kwa kupenda, kwa hiari, kwa moyo mkunjufu, hasikii ni kama amenyang'anywa, ndio furaha yake.
But with the little he has, what he does, he does with love, he does willingly, with a cheerful heart. He doesn't feel he's robbed off his own joy.
Anatambua nimetumikia Mungu wa yeye abarikie, wala hajuti ajapoona changamoto, ajapoona mapungufu, hajuti, haseme mbona nifanye hivi tena iwe hivi.
He knows I've served God of the founder. He who blesses. Neither does he regret whenever he sees challenges around him, whenever he sees deficiencies, he doesn't regret and say, why I do this, then this to happen unto me.
Maana anapofanya hivyo hafanyi kwa kudhani, kwa kujiwekea mipaka,
Because whenever he does so, he doesn't do with boundaries,
kwa kutarajia wokovu. Pana wokovu pana.
expecting salvation to come back unto him.
Yeye anafanya kwa moyo mkunjufu, akijua anatumikia Mungu aliye hai, na ungama dhambi ndio njia ya utakaso.
He just does with a cheerful heart, knowing I'm serving a living God. You confess that is the way to sanctification.
Anafanya hivyo kwa moyo mkunjufu, kwa kupenda, kwa moyo wa hiari, akijua hiyo ndio njia ya kutakasika
He does so with a cheerful heart, with love in him, with a willing heart, knowing that is the way to be cleansed from his own sins.
na dhambi zangu. Kupona kuko, kupona hakujaja.
Whether healing has come, healing has not come.
Yeye anafanya hili kutubu dhambi, maana ndio njia ya utakaso.
He does this, repenting sin, because that is the way to sanctification.
Kesho kutajazwa wingi wa uzima na amani.
Tomorrow, you'll be filled with a plenty of wellness.
Wala hafanyi hivyo kwa kupendeza pasta ili amuone amenena neno lililo kubwa,
Neither does he do this to please the preacher, the preacher to see him speaking something so serious, for the preacher to pray just that way.
ili pasta aombe. Maana inasemekana ili uombewe mpaka unene jambo.
Because they say for you to be prayed, you have to speak something out.
Hiyo sio lazima unene jambo.
It's not a condition for you to speak something.
Chuo kinasema mtu wa kwenu amekuwa hawezi,
The Bible says, if one of your members is not able, let him make a prayer to God.
aombe dua kwa Mungu. Ana moyo wa kuchangamuka, haya anaimbe zaburi.
He has a cheerful heart. Now let him sing the psalms.
Mongovo ngovo ngovo ya ajabu.
There's power and wonderful power.
Maana yake na achangamuke, aimbe kwa Mungu, aimbie Mungu, maana anatumaini na ameomba, anaamini amepata.
That means be cheerful and sing to God. Sing for God because you have hope in him and you prayed. You believe you've received. Okay?
Mbona nimeamini na haviji?
Why have I believed it doesn't happen?
Aite wazee.
Now let him call the elders.
Wazee ni ndugu waaminio,
Elders are brethren who believe.
wahubiri wako, dada waaminio.
Preachers are there. The sisters who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Jamani, mimi nimeomba hili na nimeomba hili, nimeomba hapa, lakini sijapata.
They have prayed for this, but I prayed this way. I've prayed here, but I've not received anything with me.
Na tumaini langu liko kwa Mungu wangu.
And I hope in God of the founder here.
Niombeeni jamani.
Pray for me this way.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema chuo, wandugu wale watampaka mafuta, wazee wale watampaka mafuta.
The Bible says, the same brethren, they'll anoint him, the elders will oil him.
Dada, ndugu, imani unayo ndio, na Mungu alisema ombeni mtapata.
Brother or sister, you truly believe, fine. And God said, you ask, you shall be given. You've done so.
Na wewe umeomba haviji.
You've prayed, nothing has happened.
Je, ni Mungu anapima imani yako?
Is it God proving your faith?
Pengine kama utachoka, au je kuna kizuizi?
Maybe whether you'll be tired, or there's a hindrance somewhere, because wickedness is brought by sin.
Maana uovu unaletwa na dhambi. Haleluya.
Hallelujah.
Uovu unaletwa na dhambi.
Wickedness is brought by sin.
Mabaya unaletwa na dhambi.
Evil is brought by sin.
Uovu ndio unaleta madhara.
Wickedness brings destructions.
Je, kuna lolote moyoni unalohukumika nalo ambalo ni la wawili?
Is there anything judging you in your heart that needs to sit down?
Haleluya.
Hallelujah.
Wanampaka mafuta.
They'll anoint him.
Maana haoni njia nyingine chini ya jua
Because he doesn't see any other way under the sun
ya kumuokoa ila ni Bwana Mungu wa
to serve him but the Lord God of the founder only in Christ Jesus.
katika Kristo Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanampaka mafuta.
They anoint him or her.
Mafuta ni mashauri.
Anointment is counseling.
Hili tumeomba haliokoki.
We've prayed, you've not saved from this.
Na hili nimeomba haliokoki.
And we've prayed, this has not gone away.
Na hili tumeomba hili haliokoki. Kwa nini?
We've prayed, nothing is happening. Why?
Na ndio injili aliyopewa baba missionary.
And that is the gospel given to our founder father.
Mbona niombee watu wasipate?
Why should I pray for people they don't receive?
Ndio Mungu akamwambia wana maneno hao ya kutengeneza.
God told him they have issues in them to amend.
Wewe una imani kweli?
You truly believe, fine.
Hata hao wana imani kweli kwa Mungu wako?
They also believe in me, right? In their God.
Lakini hili unaliombea na haliwi hili.
But what you pray doesn't happen.
Wapake mafuta hawa watu.
No, anoint them.
Wana maneno ya kutengeneza ambayo ni ya wawili.
They have issues to rectify that needs to sit down.
Wanene maneno mazuri.
Let them speak out these issues.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu akaanza kufanya kazi.
And God started working.
Hata yale magonjwa sugu kaanza kupona.
Even the chronic diseases started being healed.
Kwa hivyo, je, neno hili bado unalifuata
So, are you still following this word heartedly, or you're just conditioned to do?
kwa moyo au ni kwa lazima? Ndio njia ya utakaso.
That's the way to sanctification.
Kutubu dhambi ndio njia ya utakaso.
Repenting sin is the way to sanctification.
Si kwa sababu ya ugonjwa tu huko.
Not because of the illness only.
Toba ya dhambi ndio njia ya utakaso,
The repentance of sin, that is the way to sanctification.
ya kutakasika kumuona Mungu.
To be cleansed and seeing him God.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, hili walifuata kwa huzuni sasa au ni kwa kulazimika?
Do you do this grudgingly or of necessity?
Lakini kule moyoni wasikia ni fedheha.
But in your heart you feel you are broken down.
Kunena langu ila ndani ni fedheha.
Speaking my deeper issue is dismay.
Wasikia ni fedheha.
You feel this shameful here.
Wasikia mtu kama mimi na mtu kama mimi.
You feel your honor, your esteem, and my esteem here.
Basi utanena kweli, utaungama kweli, lakini Mungu hatafanya kazi.
So you'll speak your issues and you'll profess, fine, but God won't do anything because it's of grudgingly, not heartedly.
Maana ni kwa huzuni, si kwa moyo. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anafanya kazi mahali neno lake limetimia, kwa moyo, kwa kupenda, kwa moyo mkunjufu.
God does where his word has come to pass, heartedly and with love, with a cheerful heart.
Mungu anasema kwa sababu huyu amefanya hivyo, ametapanya, amewapa maskini, amenena iliyo kweli, Mungu naye atamjaza neema.
God says, because you've done this, he has scattered around and given to the poor. You've spoken the truth of him. God will fill you with all kind.
Mungu naye atamjaza neema.
God will fill him with all kind.
Mungu naye atamjaza neema.
God will fill him with all kind.
Si kwa kutoa vitu tu.
Not only in offering things.
Unapenda ndugu, si kwa mipaka, maana hao wanakupenda.
You love brethren, not conditionally because they love you.
Maana mkipenda wale wawapendao, hata wa dunia nao wako hivyo.
Because when you love those who love you, even the heathens behave that way.
Anampa mkate, maana naye anapewa mkate.
They give the bread to those who give them back the bread.
Lakini ukijua hilo ndilo ukarimu ni pendo la Mungu.
But once you know liberality is godly, God says, love brethren.
Mungu anasema pendeni ndugu, wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Give people things you shall be given to.
Kipimo cha kujaa na kushindiliwa.
A full measure and shaken.
Moyo mkunjufu.
A cheerful heart.
Umuombe Bwana.
Pray to the Lord.
Umfuate Mungu huyu kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wa hiari.
Follow God with a cheerful heart. With a willing heart again.
Daudi
David
akaongoza watu kutolea Mungu,
led people to offer unto God,
kujenga hekalu la Bwana.
constructing the temple of the Lord.
Walipomaliza kumtolea Mungu, Daudi akasema hawa watu wenyewe kwanza wakafurahi kwanza.
When they finished up giving unto God that one, David said, in fact, the people were happy.
Wakafurahi kwa sababu wamemtolea Mungu
They were happy because they offered to God
kwa hiari yao wenyewe.
willingly themselves.
Wakafurahi.
They were happy.
Amen.
Amen.
Daudi naye akamhimidi Bwana.
David also went to the Lord.
Bwana, mimi ni nani na watu wangu ni akina nani tukutolee kwa moyo wa hiari hivi?
Lord, who am I and who are my people to offer unto willingly that
Fedha ni yako, fedha ni yako, dhahabu ni yako,
the silver is yours and the gold is thine.
ni matofali ni yako,
Bit blocks they are yours.
ni vyuma ni vyako.
All the iron rods are yours.
Tuzidishie moyo huu.
Increase in us that willingness.
Amen.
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 Kabisa.
Very true.
Ndio baraka ziko.
That's why blessings are there.
Lakini shetani amewinda ile hiari, ule moyo mkunjufu, amewapa watu kana kulazimika.
But the devil has hunted the willingness, upright hearts. He has given people as if they are forced to do.
Sawa sawa na mhubiri unahubiri kama kulazimika.
Like a preacher preaching as if you're forced. No, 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 no.
Hallelujah.
Hallelujah.
Umwendee Mungu ukijua unamwendea Mungu aliye hai, Mungu asiye dhalimu, asiye dhalimu, asiyesahau kazi ya mtu, lakini uwe na kumungoja yeye,
Go to God, knowing you are going towards a living God who is not unjust. Who is not unjust. Who doesn't forget anybody's work. But be waiting.
uwe na kumungoja yeye, uwe na kumungoja yeye.
Be waiting for him. Be patient waiting for him.
Ujaliwe kufanya hivyo kwa hiari, na uwe na kumungoja.
Be able to do that willingly and be waiting again in you.
Usiwe na kudhani moyoni mwako,
Don't surmise in your heart.
usiwe nafanya hivi ili nione hivi hapa, nione wokovu huu hapa, nione kufunguliwa pale, nione kupona pale.
Don't say, I'm doing this for me to see this and see salvation here and see deliverance here and see healing in this area.
Omba kupona, maana ni agano la Mungu.
Healing, that is a covenant of God.
Yesu alisema ombeni mtapata, lakini usiombe hivyo, maana nimetoa hiki, sasa Bwana niponye pale.
Jesus said, you ask, you shall be given. But don't do so because I've offered this. Now, Lord, heal me here.
Utakasirika kesho,
You shall be in a rage tomorrow. You shall be angry tomorrow.
utakasirika kesho. Haleluya.
Hallelujah.
Hatukumpa kitu Mungu ndio atoe Yesu mwana wa pekee.
We didn't give anything to God for him to give his only son, Jesus.
Hata hujapata kitu, neema yake inafanya kazi ukimwamini yeye na ukimuomba kwa unyenyekevu, kwa toba moyoni, moyoni ukikubali mimi ni mwenye dhambi, lakini Yesu, si ulikuja kwa wenye dhambi, nisamehe uniokoe hapa kwa neema yako hapa, na moyoni umerudi chini, umekubali mimi ni mwenye dhambi.
Even if you not received anything, his grace works. When you believe in him and when you pray unto him with humility, with a repentance in your heart, in your heart accepting I'm a sinner. But Jesus, you came for the sinners, right? Forgive me and save me from this. By your grace in this area, in your heart humble, you've accepted I'm a sinner.
Yesu ulikuja kwa wenye dhambi, niokoe hapa tena, kutoka ndani ya moyo wako Bwana atafanya, Bwana atafanya, Bwana atafanya, Bwana atafanya, Bwana atafanya.
Jesus, you came for the sinners. Save me from this. From down your heart, the Lord will do something for you. The Lord will do something for you. The Lord will do something. The Lord will do for you. The Lord will do for you.
Na kuona umenyenyekea, umejaliwa toba moyoni, uko tayari kugeuka, kuacha uovu wako, umekubali mimi ni mwenye dhambi kama mhalifu wale msalabani.
And to see you humble, you've been enabled the repentance in your heart. You are ready to reform. Forsake your wickedness. You've accepted I'm a sinner, like the robber on the cross.
Yuko msalabani tena akaingia mbinguni,
On the cross again, he got to paradise.
maana alinyenyekea.
Because he humbled himself.
Mimi niko hapa kwa makosa yangu.
I'm right here due to my trespasses.
Yesu unirehemu
Jesus, have mercy upon me whenever you get to paradise.
uendapo peponi. Haleluya.
Hallelujah.
Yuko msalabani
He was on the cross.
akaingia mbinguni.
He got to heaven.
Si kwamba ashuke kwanza, hapo hapo akaenda.
Not him to come down first. Right there, he went to heaven.
Ambapo mtu akiwa hapo
Whereby when one is on the cross,
inasemekana ni mlana, tena amelaaniwa kabisa.
they say he is so much cursed.
Lakini kwa sababu amejaliwa toba moyoni, hapo hapo msalabani
But because he was enabled the repentance in his heart, right there on the cross,
panapotazama kuwa ukiwa hapo ni laana tupu,
where people say you are cursed a lot to be there, but he believed in the Savior right there on the cross.
lakini akamwamini Mwokozi hapo hapo. Hata wewe ujapokuwa katika dhiki nyingi na mapungufu mengi na hukumu ya kukosa amani, lakini ujaliwe toba moyoni, moyoni useme kule moyoni, haya yote ni dhambi zangu.
You too, though you are destitute and so many deficiencies and guiltiness to lack peace, but be enabled the repentance in your heart, in your heart, and say in your heart, all these are caused by my sin.
Kutoka ndani ya moyo wako ujaliwe kukubali kwamba nimepata na shida hizi ni dhambi zangu.
From down your heart, be able to accept that these problems have been caused by my sins.
Yesu nisamehe, uniokoe, maana wewe ulikuja kuokoa wenye dhambi.
Jesus, forgive me and save me, because you came to save the sinners.
Atakusamehe, atakuokoa, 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 atakuokoa.
He shall come and forgive you. He shall save you. He'll save you. He will save you. He'll save you.
Ujaliwe hivyo kwa unyenyekevu kutoka ndani ya moyo wako, maana yeye alikuja kuokoa wenye dhambi.
Be enabled humility from down your heart, because he came to save the sinners.
Kwa nini nisimuokoe huyu rimba?
Why should the entire save Rimba here?
Naye amekubali kukaa kwa makaratasi na anakubali laana zake, ndivyo alivyotukana wazazi na kulani wazazi.
And he has accepted to stay in the polythene covered house. He accepted the curses are his. That's how he insulted his parents and cursing his parents.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu akuone.
God to see you, the prodigal son in the wilderness, he considered upon himself, I've got to eating with swines the husks.
Mwana mpotevu yuko porini, akazingatia, mimi hata nimefikia kula maganda ya nguruwe, nimefikia kula chakula cha nguruwe.
I've got to eating the swine's husks.
Mimi niliye mwana wa baba aliye hata na watumishi, mwana wa baba ambaye ana watumishi wanakula na kusaza.
I, who is a son to my father, who has so many servants, a father with so many servants, they eating and sparing.
Mimi leo na maganda ya nguruwe, chakula ya nguruwe ndio naitamani kula.
Today I'm eating the husk of the swines. The swine's food is what I desire to eat.
Ni dhambi zangu, unisamehe Mungu.
No, the cause is my sins. Forgive me, God.
Nitarudi kwa baba nimwambie nimekosa mbele zako na mbele za Mungu, sistahili kuitwa mwanao tena, na nikae kwa nyumba kama watumishi wako, lakini narudi.
I'll go back to my father and tell him I'm wrong before thee and before God. I don't deserve to be called your son anymore. Let me just stay in the servants' quarters. But I'm coming back.
Mungu akuone kule moyoni umekubali kurudi, umekubali kuacha njia yako mbovu, umekubali kuacha mipango yako ya kando.
God to see you accepting to return in your heart. You've accepted to forsake your crooked ways. You've accepted to forsake infidelity issues.
Hata hujakutafuta mhubiri utapona huko huko.
Before you come for the preacher, you'll be healed.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Zile kaswende zako zile na kuwashwa kwako kule na damu zile taziona kauke, Utaziona zimekauka.
The syphilis you have, and the irritations you have, and the blood flowing, You'll see them drying up.
Hata waja kushirikisha, lakini umepona.
In fact, you're coming to share out, but already you're healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Very true.
Amen.
Amen.
Maana umefanya hivyo kwa moyo mkunjufu, si kwa lazima,
Because you've done so with a cheerful heart, not as if you are forced to do, with the repentance originating from your own heart.
kwa toba itokayo ndani ya moyo. Yesu anakupokea popote pale ulipo, uko Canada, uko Spain, uko Saudia, uko kote huko.
Jesus will embrace you. Wherever you'll be, whether in Canada, whether in Spain, whether in Saudi Arabia,
Mimi na washirika huko, wao wanapiga simu, uko South Africa.
all over we have followers. They normally call. I'm in South Africa.
Amen.
Amen.
Hapa kisiwani hapa
In the island also we have,
wako huko, wanaamini Mungu wao
there are so many members. They believe in God or the founder.
na wanamtukuza kila siku.
And they glorify him every day.
Mwingine akapiga simu juzi, anasema nakusikiliza wewe, unasema kila mmoja awe na bidii, angawa watu watano wawili awalishe, hata kama sitaweza kuja nami nitalisha.
One call the other day. He says, I listen to you. You say, everybody to work hard at least to feed even five. Even if I won't come, I'll also feed a number of people.
Kama wewe upokee, wako watu wanapokea.
If you don't receive, there are people who receive far away from here.
Haleluya.
Hallelujah.
Wako Saudia, wako Spain, na watafanya kitu na watabarikiwa huko.
In Saudi Arabia, they're in Spain, and they'll do something, and they'll be blessed wherever they are.
Wanasema nakusikia kwamba hata kama huna kikubwa, lakini kila mmoja akishangaa amelisha watu watano, angao ni 10, yuko huko,
They say, we heard you, that even if you don't have much with you, but everybody at least to feed at least 5 or 10, very far wherever they are.
amejaliwa ufahamu na atabarikiwa huyo,
He has been enabled the clarity, and he'll be blessed.
atabarikiwa kwa jina la Yesu.
He'll be blessed in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu atabarikiwa, maana kwa hiari yake mwenyewe amefanya hivyo, si kwa lazima.
In the name of Jesus, they shall be blessed because themselves willing, not of necessity.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndivyo Mungu anavyomtaka kila mtu atende kama alivyokusudia,
And that is how God scripted here. Everybody to do as he purposed in his heart.
si kwa kuweka nadhiri, si kwa kulenga nataka niokolewe na lile,
Not pledging, not aiming I want to be saved from this, or I want to see salvation next to me, or to see deliverance somewhere.
au nataka nione wokovu hapa, au nione kufunguliwa pale. Utakasirika, utakasirika.
You'll be angry and sad.
Haleluya.
Hallelujah.
Naaman alikasirika.
Naaman was angry.
Ndio huambia hapa kwenye Naaman kuna mafundisho mengi hapa.
I normally tell you, with Naaman there are so many teachings.
Alikasirika kwa sababu anaenda kwa mhubiri huku amejiwekea mipaka.
He was in a rage because he was going to the preacher, having conditioned himself.
Mhubiri atoke kwa nyumba, apitishe mkono wake mahali palipopagonjwa ili mimi mgonjwa nipate kutakasika.
The preacher to get out and pass his hand on my sick area for me to be cleansed.
Na hajui Mungu anataka amuokoe kwa njia gani.
And he didn't know how God was to save him.
Hajui nabii atapewa lipi la Mungu.
He didn't know what the prophet will be given by God himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumikie Mungu, maana ni haki utumike Mungu.
Serve God because it's your right to serve him.
Omba wokovu pale hujaona wokovu, maana tunaokolewa kwa neema.
Pray for salvation where you've not seen salvation, because we are saved by the grace.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mtu mwenye kudhani utaishi mtu wa kukwazika kila saa.
But one who surmises, you live angry every day.
Maana Bwana asipofanya au wokovu ukichelewa, si utakasirika useme mbona sijaona?
Because if the Lord doesn't do, or if the salvation will be late, you'll be angry and say, why haven't I seen this?
Mtu wa kudhani huyo.
One who surmises.
Narudia hilo neno sana, maana wengi umefika mahali umekata tamaa, maana mlikuwa na kudhani, naenda kuungama dhambi hii ili nipone hapa, naenda kutoa zaka yangu hii ili nione wokovu pale, ili mwanangu yule apite mtihani, yule apite mtihani.
I'll repeat this topic a lot. Because many have got to a point in despair. Because you thought a lot in it. I'm going to confess this sin to get this. I'm offering my tithe here to see salvation here. And see my child passing exams.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Ni sawa, tolea Mungu shukurani,
Fine, it's okay. Offer to go thanksgiving.
maana asipopita
What if a child doesn't pass the exams?
utakasirika,
You'll be angry.
utaona ulifanya kazi bure.
You'll feel maybe you did all futilely.
Na hata asipopita, si kwamba maisha ni mwisho.
Even if he doesn't pass the exam, it doesn't mean that is the end of life.
Si wote watakaa ofisini, si wote leo wanakufanikiwa kwa sababu wako ofisini wana kazi.
Not all will sit in offices. Not all are prosperous in offices today.
Si wote leo wanakufanikiwa maana walivaa kofia ya degree.
Not all are prosperous because they graduated.
Haleluya. Si wote wako, hata wana majumba mengi Nairobi,
Hallelujah. Not all. There are people, so many in Nairobi.
Na alianza kuuza makaa.
And they started from selling charcoal.
Yuko mzee mmoja pale Nairobi, nilisikia historia yake.
There's one man I heard his testimony.
Hata dada wengine walikuwa wakifanya kazi kama caretaker wa manyumba yake kuokota hela.
Some sisters, in fact, used to work like the caretakers collecting the, okay.
Historia yake, alianza kuuza makaa, visogi vya makaa, na akawa akinunua maploti akajenga manyumba.
He started selling charcoal, these heaps of charcoal. He started buying plots and constructing houses.
Leo ameachia watu wake urithi wa manyumba huko, maestate huko,
Today he has given his people the inheritance, the estates around, the estates around.
maestate huko mengi. Na alianza na makaa.
And this started with the charcoal level.
Si kofia ya degree.
Not graduation.
Si kwamba tusisome.
It doesn't mean you should not go to school again.
Amen.
Amen.
Lakini usikate tamaa, maana mwana hakufanya vizuri.
But don't despair because the child didn't perform well.
Hakufanya vizuri, kesho atafanya vizuri.
He didn't perform well. Tomorrow he'll perform well.
Never give up.
Don't give up. Usikate tamaa.
Arudie kusoma, atapita.
Let him repeat again. He'll pass, surely.
Ndio waona serikali yetu leo
That will see the government today
imeacha kudhania labda mwanangu huyu aende kusoma elimu ya kuwa mwalimu,
is not maybe this one to go for this career, this child to be a doctor here.
mwanangu huyu nataka awe daktari. Hata serikali yetu nayo imeamuka, imeona huku kufanya kudhania mwana huku, nataka mwanangu awe pilot, awe dereva wa ndege, nataka mwanangu awe mwalimu, na mwanangu sijui awe nini.
The government is so bad. I want my child to be a pilot here. To be a pilot. I want my child to be a teacher. My child to be this person of a career.
Ikaona huku kunaleta kukasirika kwingi kwa wazazi.
They said so many offenses are coming from this direction.
Ni mwana leo
A child today
aangaliwe Mungu amempangia nini, talent yake ni nini, furaha yake ni nini, maana ile ndio kipaji chake Mungu alichompangia.
to be checked. What has God planned for him? What is his talent? What is he passionate with? Because that is a gift God has mounted in.
Tuiombee elimu hii Mungu aifanikishe.
We pray for this curriculum God to prosper.
Wengine yeye ni mwimbaji tu
One is a singer maybe, and he'll go to sing in America everywhere.
na ataenda kuimba Amerika, aimbe wapi. Mwingine yeye ni wa mbio tu na wanazoa pesa.
One is an athlete maybe, and they are getting a lot of money.
Sasa mbio nazo zinataka degree kwani?
Now, do you need a degree to just to run? Running and running and running.
Gold medal
A gold medal already.
milioni amepata.
A million, you get it in a chance.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa waangaliwe, huyu ni wa mbio huyu.
Now they check on you whether you're an athlete.
Haina haja ya kupoteza time, sijui asomee mekanika sijui nini.
You don't need to waste time. I don't know, a mechanic. You go for another career.
Haya, aweko uwanjani kila siku.
No, just get to the track every day.
Anakuwa Kipchoge Keino.
You go Kipchoge Keino.
Ataishi duniani.
He live in this world.
Ndio msiwe humu watu wa kudhania.
Don't be here thinking a lot.
Mumtumikie Mungu kwa hiari.
Serve God willingly.
Haleluya.
Hallelujah.
Mumtolee Mungu, mpendane.
And offer to God. Love one another. You are married.
Umeolewa, waweza kuanza maisha dhaifu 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 dhaifu, lakini huyu mume ni ubavu wako.
You can start life very lowly. But the husband is your ribmate.
Kule kuanza kinyonge sio hati hamtaendelea.
Starting low doesn't mean you'll end that way.
Usiende kuolewa huku umedhani, nilidhani mume wangu, nilidhani naja kwako nitakuta nyumba.
Don't go for marriage anticipate. I thought my husband, I thought I'm coming to I'll get a house.
Mimi alikuja akakuta nimepanga,
Mine came and found me renting.
hata meza hakuna, ni stulu moja na kameza kama kisungura.
There was no table, in fact. Just one stool and very small table.
Hiyo room moja ndio sitting room, ndio bedroom, ndio jikoni, na kiti hakuna.
The same room, sitting room, the bedroom in there, and the kitchen. And no chair.
Leo tuna kiti.
Today we have a chair. Yeah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukatolewa kwa kupangisha, tukaja kwa udongo.
We were taken from the rentals, then we came to a muddy house.
Udongo nao ukaanguka, tukafunga makaratasi, makaratasi hayo yakakatika.
It fell down, we covered with polythene papers. Then the polythene started cutting off.
Yalipokatika makaratasi, kumbe ndio mwisho wa makaratasi kukatika, ndio mwisho sasa.
When the polythene papers cut, that was the end of the polythene papers.
Mungu akamngoja aseme na kuondokea wewe.
God waited for her to say, I'm packing a little.
Mungu akamuona bado anasema mimi ni wako.
God saw her still waiting and patient.
Hizi laana Mungu atatuokoa nazo tu.
God will save her from this curse, surely.
Sioni alinisholea siku moja, akanambia wewe unasema ulisomeshwa tena ukapita mitihani, mbona sasa uko hapo tunakaa kwa makaratasi kusoma kwako?
There's no day she ridiculed me and told me, maybe you said you passed examination. Why are you in polythene covered house?
Hakuna siku alinisomea.
There's no day she quarreled me.
Waenda tu kushinda kanisani, kushinda kanisani.
You go in church every day.
Kanisani utapata nini?
In church, what will you gain?
Nami nikamungoja anisomee.
I waited for her to quarrel me one day. She never quarreled me, even to date.
Hakunisomea hata siku moja. Maana hata wakati namchumbia nilimwandikia barua, okay.
Because when I was engaging her, I wrote the letter, engagement letter, right?
Niliandika siku hiyo moja
I wrote that one day.
na akajibu siku hiyo tayari.
Then she answered the same day.
Uona ni pendo la namna gani?
Do you see the love?
Hakuna kungoja hadi mpaka mwezi ujao.
No waiting next month, let me think.
Unafikiria nini?
What are you thinking about?
Na dhamiri ni yako.
And the conscience is yours.
On that very day ikajibiwa.
Siku hiyo hiyo, she answered.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nami nikasema wacha niregeshe tena ingine. Basi okay, sawa.
Now I wrote another one.
Sasa ujue mimi nimejitoa kwa Injili, kazi isiyo na mshahara.
Now you've accepted, I've given myself to preach, no payment.
Niko tayari kulala chini, niko tayari kula sukuma na haina kitunguu.
Are you ready to sleep on the floor? Are you ready to eat cakes without onions?
Amen.
Amen.
Nikaandika tena ingine.
I wrote another one.
Na nimepita mitihani,
And I had passed my examinations,
lakini nimekataa kazi ya kuandika.
but I don't want to be employed.
Nimeshika kazi ya kuhubiri ambayo haina mshahara.
I'm ministering, no payment here.
Mshahara ni utoke kwa Mungu wa mwanzilishi.
The payment comes from God of the founder himself.
Je, utakubali?
Will you accept all this?
Nikaregesha barua huko.
I took back the letter.
Naye akaregesha tena ingine siku, si siku hiyo moja, siku ingine akaregesha, akasema hakuna neno.
She answered another one. No, that same day, another day. She said nothing wrong with this.
Hayo yote nimeyasikia na nimeyakubali.
All this I've heard you and I've accepted.
Hata mimi nami si kwamba sikusomeshwa, lakini nimeamua kutumikia Mungu wa mama mwanzilishi.
It doesn't mean I was not taken to school, but I've decided to serve God of the founder father here.
Hata huko kwetu nimekataliwa, naitwa nimeharibu pesa.
I've been rejected in our homestead. I'm calling having spoiled money.
Tena nilipita mitihani, ni kweli.
I passed my examination. It's very true, right?
Oh. Hiyo barua niliiweka.
I hid that letter.
Sema ngoje.
I was waiting for time to come.
Uchumba wa miezi 6 tukaoana.
Engagement 6 months, we go to marriage.
Ilikuwa 86 mwezi wa 3.
1986 March.
Ndani ya miezi hiyo tukaoana.
In 6 months, we go to marriage.
Ile barua ile ya pili ile
The second letter,
niliweka mahali hataona.
I hid it. She could not see that letter.
Ndani ya sanduku tena huko chini.
In the suitcase again down there,
Ile sanduku ulikuwa tumeweka karatasi hapa juu ili nguo zisishike kutu, maana ina ile misumari yake hushika kutu.
we had covered the suitcase very well.
Alafu ndo napanga nguo. Basi huko ndani ya hilo karatasi nikajua atatafuta nini huko.
Now down in that paper, I knew what will she be going for down there.
Nikangoja paka hata tumepata watoto wa kwanza wa pili.
I waited at a time we got 2 children.
Tabu zote hajalalama.
All problems, she has not complained.
Hajaniketisha anisomee.
She has not sat me down and quarreled me.
Hata mimi nikawa nimekubali hapa.
I had accepted truly
Vile mimi sikutaka mtu wa kunisumbua katika Injili.
how I didn't want to distract me in the gospel.
Nami nikawa nimetosheka hapa, nimefika.
I was satisfied I've got my partner here.
Tabu zote, makaratasi yote na amekubali.
All the problems, polythene papers, she has accepted to stay with me.
Ndio nikaja nikaitoa sasa, nikaisoma tena.
Then I took the paper out and read it again.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio nikaikatakata sasa.
Then I tear that paper apart.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio humu watu ambao mnafuata Mungu kwa hiari, kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wa kupenda.
That's why be here. People that follow God willingly, with a cheerful heart, with a loving heart.
Msiwe watu wa kudhani.
Don't be people who think.
Tumalize na Wafalme yule yule tu 5:9.
We finish up with the book of Kings.
Naamani akaenda kwa mtu wa Mungu anayesikiwa na Mungu, lakini anakudhani kwake,
Naaman went to the man of God who was heard by God so much. But he had a thought upon himself.
aniwekee mkono mahali palipo pagonjwa
Let him lay his hand on me where I'm sick
ili nipone ukoma wangu.
for me to be healed from my leprosy.
Kumbe mtu wa Mungu ataongozwa vingine vyenyewe.
Yet the man of God was to be led differently.
Enda ukaoge mara 7 Yorodani, na nyama ya mwili wako itakurudia mpya.
Go wash yourself 7 times in Jordan, and your skin will be soft.
Akakasirika.
He was in a rage.
Nilidhania atatoka nje aweke mkono mahali pagonjwa na kuniponya, kwani kwetu hakuna mto.
I thought he'll come out and lay his hand where I'm sick and heal me. In our place, are there no rivers?
Hata wewe waweza kuwa huko umejuta, umeolewa umejuta, umeoa umejuta.
You may be here, married regretting, marrying regretting.
Hata kama mke huyo ana kombo, Mungu alijua kombo zake hizi.
Even if your wife is crooked, God knew her pettiness here.
Vumilia, muombee, lakini ndani unajua nimepata ubavu wangu.
You persevere and pray for her. But in you, you know you've got your ribmate.
Unamuomba Mungu, muumbe dada huyu, unamkubali ni ubavu wangu, lakini kama ulioa kwa kudhania, nataka mtu awe wa tabia hii, awe mtu wa kabila hii,
You pray to God. Pray this sister here. You accept this your ribmate here. But if you marry thinking upon yourself, I want one to have this conduct and to be this tribe,
maana mtu wa kabila hii ndio wana tabia hizi.
because this tribe, they have these characters.
Tabia yote mbovu si ya kabila, ni shetani.
Every evil character is not tribal. It's the devil bringing in.
Hata ile waona ina tabia nzuri, tena waweza kuoa na awe na tabia mbovu, awe na hali isiyo ya kukupendeza.
Even the one you see with conduct, again you can marry her, then she turns to be someone very bad to you.
Maana shetani ndiye hutia uovu ndani ya mwanadamu.
Because it's the devil bringing the wickedness to someone.
Hakuna mtu mubaya chini ya jua.
There's no one evil in this world.
Sasa kudhani kwako ndio kutakufanya ukasirike.
Now you thinking that way, that's what will make you be annoyed.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kutakufanya ukasirike
That's what will make you be annoyed.
kama Naamani alivyokasirika.
Like Naaman did.
Lakini wafuata Mungu, waenda kuongozwa kwa watu wa Mungu.
But you are pursuing God. You go be guided by the men of God.
Usiweke sheria, nikaongozwa hivi, nikaongozwa hivi, nikaongozwa hivi, nikaongozwa hivi.
Don't condition yourself. I'll be led this way. I'll be guided this way. I'll be told this. I'll be told this.
Wajueje Roho ataongozaje?
How do you know how the Spirit will guide you?
Pengine utaambiwa enda ukashukuru Mungu dada, vile mimi naumwa tena amesema shukuru Mungu.
Maybe you'll be told, you go and thank God. How I feel, you tell me to go and thank God, really.
Na ikiwa lile mhubiri analosema si lake, limetoka kwa Bwana, utaona mema pako utakapokuja kwa hili.
And if what the preacher is saying is not his word, it comes from the Lord, surely it's until you come to this.
Hata ukaenda kwa mwingine akuhurumia, akuombee, lakini ikiwa hili ulikataa hili kwa yule wa kwanza,
Even if you go to another preacher, be merciful and pray for you. But if you rejected the first word, the first preacher,
kama lila rohoni
if it was spiritual,
na ni Mungu ndiye alimuongoza hivyo, utaenda kote utakakoenda, pako rudi kwa hili.
and it's God who guided him that way, wherever you'll go, it's until you come back to this first word.
Haleluya, pako rudi kwa hili,
Hallelujah. It's until you come back to this first word here.
maana ulikataa la rohoni hapa,
Because you deny the spiritual word.
kwa sababu ulikuwa waenda kwa mhubiri na kudhani kwako watumikia Mungu kwa kulenga nipate cheo kile na cheo kile.
Because you are going to the preacher with anticipations, serving God, aiming to get the promotion, get this promotion.
Madaraka ni yetu.
Promotions belong to everybody.
Mungu anasema huinua wanyonge kutoka mavumbini.
God says he uplifts the weak from the dunghill.
Kuinuliwa ni agano la Mungu.
That is a covenant of God to be uplifted.
Haleluya!
Hallelujah.
Anainua wanyonge, wenye kuhesabu wengine bora, walio na amani na watu wote, wasiojihesabia haki, wenye kuhesabu wengine bora.
He uplifts the weak. Those who esteem other people worthy. Those who have peace with everybody. Those who don't justify themselves. Those who esteem other people worthy.
Haleluya!
Hallelujah.
Wasio na kiburi,
Those who are not haughty.
wenye moyo wa toba moyoni.
Those with the repentance in their hearts.
Hao ndio Mungu anawainua.
Those are the ones God is uplifting.
Wanaotumikia Mungu hata kama ni kidogo, lakini ni kwa moyo mkunjufu, si kwa kulazimika, ndio Mungu anawainua, anawajaza maana wanatapanya kwa moyo wa kupenda, kwa hiari, kwa amani.
Those who are serving God with a little, but with a cheerful heart, not as if they're forced. Those are the people God uplifts. And feeling because they are scattering with peace, the Lord will uplift them.
Bwana anawainua. Haleluya! Ambao moyoni hawana kudhani, hawana kudhani, ni uchache wao kwa hiari,
Hallelujah. Who don't condition themselves with the little willingly.
hao ndio Mungu anainua.
Those are the ones God uplifts.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tusomee hapo tumalize.
Read for us, we wind up.
Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Faripari mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira.
Basi wacha hapo.
So Naaman came with his horses and with his chariot and stood at the door of the house of Elisha. And Elisha sent a messenger unto him, saying, Go and wash in Jordan 7 times, and thy flesh shall come again unto thee, and thou shalt be clean. But Naaman was wroth and went away and said, Behold, I thought he will surely come out to me and stand and call on the name of the Lord his God, and strike his hand over the place and recover the leper. Are not Abana and Pharpar rivers of Damascus better than all the rivers of Israel? May I not wash in them and be clean? So he turned and went away in a rage.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Akageuka na hasira,
He turned in a rage.
Maana kudhania kwake hakukutimia.
Because how we thought it never came to pass.
Nilidhani atatoka nyumbani apitishe mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ugonjwa.
I thought he'll come from his house and pass his hand where the leprosy is in me and heal me.
Akakasirika.
He was annoyed.
Ndio waweza kuwa humu umekasirika,
You may be here angry.
umekosa amani, ndio maana yake.
You've lacked peace.
Umekata tamaa, huko ndio ukasirika.
You've despaired. That is anger.
Waona kuokoka kuna maana gani?
You say, what is the significance of salvation?
Kuolewa kuna maana gani?
What does it mean to be married?
Kuoa kuna maana gani?
What does it mean to marry?
Kutumikia Mungu kuna maana gani?
What does it mean to serve God?
Maana ulifanya hivyo kwa kudhani.
Because you did so anticipate, thinking maybe, I get this promotion here.
Kwa kudhani nipate madaraka yale, naenda kuhubiri nipate madaraka yale, nipate baraka zile, maana niliona wahubiri wakibarikiwa vile.
I'm going to preach to get this promotion here. I get these blessings because I saw preachers blessed this way.
Sasa mimi nami naenda kuhubiri ili nipate kufanikiwa kule, maana huko kuna kulishwa kule, na usipokuona, haleluya,
Now I'm also going to preach. I get this success in me because people are fed, the preachers are fed. If you don't see it, hallelujah,
utakasirika,
you'll be angry and annoyed.
utakasirika, utakasirika, utamtenda Mungu dhambi, utamtenda Mungu dhambi.
You'll be annoyed. You will be annoyed. You'll commit sin against God. You will commit sin against God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwache Mungu akuinue yeye.
Let God himself uplift you.
Kitu ambacho tunakitafuta chini ya jua ni ufalme wa mbinguni.
What we are seeking under the sun is the heavenly kingdom.
Ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha.
The heavenly kingdom is not meat and drink, but righteousness and peace and joy.
Hata unakaa kwa karatasi, lakini una neno na mtu, una amani moyoni mwako, unaenda mbinguni, unaenda mbinguni, unaenda mbinguni.
Even if you stay in polythene papers, but you have nothing against anybody, you have peace in your heart. You'll go to heaven. You will go to heaven. You will go to heaven.
Karatasi haliwezi kuzuia kwenda mbinguni.
Polythene papers can't hinder you to heaven.
Kukaa kwa udongo hakuwezi kuzuia kwenda mbinguni.
A muddy house can't stop you to heaven.
Kukaa kwa ola mti hakuwezi kuzuia kwenda mbinguni.
Staying under a tree can't stop you from going to heaven.
Tumikia Mungu.
Serve God.
Haleluya. Maana ni agano lake.
Hallelujah. Because it is his covenant.
Anasema kidogo alichonacho mwenye haki ni bora.
He says the little the righteous heart is better.
Kidogo chako tumikia Mungu.
The little you have, serve God.
Mungu atakuhesabia haki, haki ya ufalme wa mbinguni, na duniani atakuinua kwa wakati wake.
God will justify you. The righteousness of the kingdom of heaven. On earth he'll uplift you. At his own time.
Ondoa mipaka yako, nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili yeye awakweze kwa wakati wake, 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 awakweze kwa wakati wake.
Do away with your boundaries. Humble yourselves under the mighty hand of God, that he may exalt you in his own due time. To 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 exalt you in his own due time.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Naamani akaenda kwa mtu wa Mungu kwa kudhania kwake, akakasirika.
To the man of God, surmising in himself, he was in a rage.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni waraka wa Petro wa kwanza 5.
1 Peter 5, that is.
Si kwamba tutasoma, tusoma 6 kuendelea.
It doesn't mean you read. Read from 6 downwards.
Ndio hata kama ulikasirika, mwambie Bwana nisamehe.
Even if you annoyed, tell the Lord, forgive me.
Unaishi kwa ndoa, umevunjika moyo, umekata tamaa, ni maisha gani hayo?
You've lived in marriage broken. You've despaired. Which life is this?
Maana ulikuja kwa mume huyo, kwa mke huyo na kudhani
Because you came to this person thinking with yourself.
hizo changamoto zitaondoka kwa jina la Yesu.
Challenges will live in the name of Jesus.
Changamoto zitaondoka kwa jina la Yesu.
Challenges will live in the name of Jesus.
Mungu anakuangalia kuone, je, utamngoja yeye?
God is looking at you. Will you wait for him?
Anazipima kazi zako, je, utavumilia?
He's proving your works. Will you be patient?
Muwekee yeye tumaini.
Set your hope in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kuna changamoto, Mungu akuone wasema, huyu ni ubavu wangu.
In challenges, God to see you saying, this is my ribmate here.
Tulipitia changamoto nyingi, lakini nasema Bwana alinipa kitu chema.
We went through so many challenges. But I said, God gave me a good thing.
Mungu anasema mke amepata kitu chema, atatuokoa na mashaka haya.
God says, whoso findeth a wife findeth a good thing. He'll save us from all this.
Akatuokoa na bado anatuokoa, na tena atatuokoa, maana yeye ni wa kuokoa yeye.
He shall save us. And he'll still save us. And he'll still save us. Because he's meant to save.
Wewe ulidhani nini?
What have you thought with yourself?
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Naomba tusimame.
I ask you to stand up.
Usimtende Mungu dhambi.
Don't commit sin against God.
Kama ulimwijia kwa kudhani, mwambie Bwana nisamehe.
If you come unto him anticipating that the Lord forgive me.
Kwa kila kazi ile, waja kanisani kufanya kazi, fanya, maana Mungu alisema tumtumikie.
In any kind of work, you come to church working, do so because God said you serve him.
Huu ni mji wetu.
This is our home here.
Unafagia kanisa, unapaka rangi, naenda manyumbani mwetu.
You are sweeping the church, you are painting. Then you go back to homes.
Najua tunamtumikia Mungu.
We know you're serving God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaenda manyumbani mwetu, tumefanya ya Mungu.
Then you go back to homes. We've done what is meant for God.
Haleluya.
Hallelujah.
Baraka zitakuja kesho na kesho kutwa, maana yeye alisema si dhalimu asahau kazi ya mtu, si dhalimu hata asahau kazi ya mtu.
Blessings will come tomorrow and the day after tomorrow. Because he said, he's not unjust to forget anybody's work. He's not unjust to forget anybody's work.
Kesho hata umesahau ulifanya nini, utaona mema yanafunguka huu.
Tomorrow, at a time you've forgotten what you did, You'll see good things unwrapping unto you.
Hata useme mimi ni nani, na mimi ni nani, na mimi ni nani, na mimi ni nani, hata nione mema haya, utasema mimi ni nani?
Till you say, who am I here? And who am I surely? And who am I then? Who am I surely? To see these good things. We'll say, who am I?
Maana umesahau.
Because you've forgotten.
Mungu yeye hasahau.
God doesn't forget.
Mungu yeye hasahau.
God doesn't forget.
Apandacho mtu atavuna.
What one sows, he'll reap it.
Upande kwa ukarimu, upande kwa moyo mkunjufu.
You sow sparingly. Sow with a cheerful heart.
Hata umesahau, hata umesahau, hata umesahau.
At a time you've forgotten. At a time you've forgotten. At a time you've forgotten.
Kumbe uliomba amani kwa moyo mkunjufu, ulivumilia wakati hakuna maneno ya kuvumilia, kuna changamoto, lakini ulimtumaini yeye, hukumtenda dhambi, ukamngojea yeye, hukuwa na kudhani, hukukasirika, hukukasirika, hata umesahau.
Yet you prayed for peace with a cheerful heart. You are patient where there's nothing to be patient with. There were challenges, but you hoped in him, God. You didn't commit sin against him. You are waiting for him. You didn't think upon, you are not in a rage. You didn't get annoyed. You've forgotten. At a time you've forgotten.
Haleluya!
Hallelujah.
Wala hukufika mahali ukasema nimezoea tabu zangu.
Neither did you get to a point and say, I'm used to my problems. Okay?
Pastor huyu alifika mahali akasema nimezoea tabu zangu,
Our preacher got to a point and said, I'm used to my problems.
akaokolewa na mchungaji.
Then she was saved by the man of God.
Kwa nini unaandika hivi?
Mchungaji. Why are you writing this way in your lesson?
Mashaka huzoeleka,
Can you be used to problems, surely?
unayachukua yawe yako.
You make them your parcel.
Akatubu dhambi.
Then she repented her sins.
Leo hayuko kwa karatasi.
Today she's not in pots and papers.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na waomba tufunge macho.
I ask you to close our eyes.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi kwa rehema zako nyingi na neema yako nyingi Bwana, ambayo umetujalia kuturudia na kuturudia na kuturudia na kuturudia. Neno hili umeona lina wokovu ndani, maana umeona ndugu yule, dada yule amefika mahali amekasirika, maana yake amekata tamaa, haoni wokovu tena, anakutenda dhambi, amejaa uchungu, amejaa vita nyumbani mwake, katikati ya wandugu, katika kazi. Maana alifanya hayo yote, alinyenyekea kwa kudhani kazini kule kwa kampuni ile atapata madaraka, asijue ya kwamba ainuaye mwanadamu ni wewe Mungu. Hakunyenyekea hivyo kwa wakuu, kwa sababu ni haki aheshimu. Alifanya hivyo kwa kudhani, kwa kuangukia magotini na kwa kuenda na huku na huku, atahesabiwa haki. Na kumbe wakati wake ulikuwa bado. Akakasirika, hata mwingine akaacha kazi kwa uchungu, maana nimekaa hapa miaka minne na sioni cheo. Semee kila mmoja anayekujia, umujalie Baba kukufuata wewe kwa hiari ya moyo, kukufuata wewe kwa moyo mkunjufu, kukufuata wewe kwa moyo wa kupenda. Umuondolee kule kudhani katika ndoa yake, katika kazi zake, katika biashara zake. Umjalie kila mmoja Baba kukufuata wewe, kukutumikia wewe kwa kupenda, kwa hiari, kwa moyo mkunjufu, akijua ya kwamba wokovu wako ni kwa neema Bwana. Wokovu wako Bwana ni kwa neema. Asante Baba, nakushukuru kutenda. Hebu ndugu mpendwa, popote pale ulipo katika dunia, tumuombeni Mungu wetu.
Beloved, wherever you are all over the world, we pray to our God.
Mwambie Bwana, naja kwako, unisamehe kwa kila mahali nimekutenda dhambi, kukata tamaa, kwa kukasirika, kwa kuingia uchungu na ghadhabu na chuki na mke wangu na mume wangu na bosi wangu, katika kazi zangu, hata nimekutenda dhambi, kukata tamaa kwa sababu nilikufuata kwa kudhani.
Tell the Lord, I come unto thee. Forgive me. Wherever I committed sin against you, despairing and being annoyed, getting to bitterness and wrath and hatred with my wife, with my husband, with my boss, in my works, I've committed sin against you, despairing, because I followed with anticipation.
Niondolee roho ya kudhania, unipe kuifuata sheria yako kwa upendo, kwa hiari, kwa moyo, ili nisikutende dhambi.
Take away the surmising spirit in me. Give me to follow your law with love, with willingness, heartedly, lest I commit sin against you.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let us pray to our God.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu. Neno hili unalirudia lina wokovu. Kuna mmoja unamtafuta afahamu kweli Baba. Mjalie yule hajafahamu ufahamu Bwana. Anachelewa baraka zake, maana amejaa ghadhabu ndani ya nyumba yake, amejaa uchungu katika maisha yake, kwa sababu alitenda haki kwa kudhani, alitumika kwa kudhani, alikufuata kwa kudhani, alikutolea kwa kudhani, kwa kudhani kupata mema yale, kwa kudhani kuona cheo kile, kwa kudhani kuona madaraka yale. Ndio maana ameingia dhambini.
Roho yake Baba isipotee, ndugu yule, dada yule, ukamuokoe Baba wa mbinguni. Okoa Bwana watu wako, Mungu wa mwanzilishi, walio hapa, walio nje. Samehe kila mmoja anayekujia, ukampe madaraka atakayo kwa neema yako Bwana, ukampe kampuni anayotaka kwa neema yako Bwana. Umsamehe kila kukasirika alikokasirika. Alitolea Mungu kwa kutaka heshima na hakuiona Bwana. Umjalie kila mmoja Baba kuifuata sheria yako ya haki kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wa hiari, kwa moyo wa kupenda. Umuponye roho ya kudhani ili wasikutende dhambi. Na kila aliyekutenda dhambi Bwana msamehe, ukamtimizie haja ya moyo wake kwa neema yake, kwa neema yako Bwana. Maana unatuokoa kwa neema, si kwa haki zetu, mtu asije akajivuna. Bwana ulisema tunaokolewa kwa neema, si kwa haki zetu, mtu asije akajivuna. Unatuokoa kwa neema, si kwa haki zetu. Wewe ndiwe uliyefanywa dhambi kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu Kristo Bwana wetu, Yesu Kristo Bwana wetu, neema yako inatuokoa Baba kwa kila anayeamini, si kwa haki yetu. Unachunguza kazi za mtu, wewe uchunguzaye mioyo ya watu na kuchunguza kazi zao, umjalie kila mmoja kuifuata haki kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wa kupenda, ukamponye kudhani, uwatimizie haja za mioyo yao walio hapa, walio nje Baba, ili furaha yao ya wokovu itimilike. Nakushukuru Mungu wa mwanzishi kutenda kutimiza. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno hili Roho hahimizi kurudia bure.
This word here, the Spirit doesn't urge to repeat in vain.
Kuna Mungu anatafuta mtu hapa.
God is seeking for someone.
Ni wewe, ni mimi, ni yule, ni yule, ni yule,
You or I,
ili apone.
for him to be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Apone.
Be healed.
Amechelewa baraka, amechelewa mema.
He's led to blessings. He's led to good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu anataka atie amani ndani yake.
And God wants to give peace.
Na Mungu anataka atie uzima ndani mwake.
God wants to put wholeness in you.
Na ndiye Mungu anataka atie heshima ndani mwake.
God wants to bring honor in you.
Haleluya. Na Mungu anataka atie uzima kamili ndani mwake.
Hallelujah. God wants to lay perfect wellness in you.
Na Mungu anataka atie utukufu ndani mwake, ili yeye Mungu atukuzwe.
God wants to lay glory in you, for him God to be glorified.
Lakini anamchelewesha Mungu kwa nini?
But you're delaying God, why?
Haleluya.
Hallelujah.
Na atafanya Bwana Mungu.
And he'll do it.
Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
He will do it.
Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu.
The devil has been defeated in the name of Jesus.
Maana hatukuitwa kupotea.
We are never called to perdition.
Ndio maana Roho anatuchunga tuje kwa zizi.
But the Spirit is monitoring and shepherding us.
Tuje kwa zizi lake Mungu wao Baba missionary na mama mwanzilishi.
We come back to the shepherd of the Lord God, the founder Father.
Turudi zizini.
We come back to the fold
Tumtumikie kwa furaha na kupendana na amani na kuhesabiana bora.
and we respond unto him with joy, loving one another in peace across, esteeming each other worthy.
Kila mmoja ujisikie mimi ni mdogo.
Everyone feel I'm young here.
Mungu hafanyi kazi na wakubwa wakubwa, anafanya kazi na wanyonge.
God doesn't work with the seniors. He works with the feeble, those such a feeble and kind, weak, those who have nothing against anybody.
Wanyonge, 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 wasio na neno na mtu. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wasio na kudhani.
Those who don't anticipate.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tumemaliza ibada yetu.
We've come to the end of our service today.
Tufunge macho
We close our eyes
na
and
dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
one sister to close with a prayer.
Shukuru Bwana nikisema ni asante na tukuza jina lako Mungu wa mwanzilishi, kwa sababu umetuona tunaenenda kinyume chako. Ndio sababu umemwachilia mtumishi wako kunena kwa bidii wiki hii yote, maana Baba hatukupendezi kwa lolote lile, tunakufuata kweli, lakini tunakufuata kwa sheria ambayo si sawa.
Ninakutukuza Mungu wa missionari kwa neno hilo, Masihi mwana mkuu, kwa sababu lolote tunalotenda tunatenda kwa ajili ya faida yetu, tuweze kuona tumefunguliwa pale, tuweze kuona tumepona pale, lakini si kwa sababu ya utukufu wako. Ndio neno hilo Baba limenenwa kwa bidii, ili tukaweze kutoka katika maisha ya kudhani, tutoke katika maisha ya kudhani, tukufuate ewe Mungu wa missionari kwa moyo wa ukunjufu, kwa hiari, wala si kwa kulazimika. Baba, ninakushukuru Mungu wa missionari, nasema ni asante kwa sababu kila aliyekubali, nina uhakika Mungu umemfungua. Kila aliyekubali naamini umemsamehe na umemfungua, na kwa ombi ambalo mtumishi wako ameomba, nina uhakika Mungu kila mmoja umempa haja ya moyo wake, ila tu tukaweze kugeuka, tutende lolote lile kwa utukufu wako, wala si kwa faida zetu, wala si kwa kudhani. Baba, ni asante, ninashukuru natukuza jina lako Mungu wa missionari mwanzilishi ndani ya mtumishi wako. Tazama Baba, ninaomba wakati huu kwa ajili ya nyumba ya missionari Mzee Elisha na mama mwanzilishi. Baba, katika nyumba hiyo Masihi mwanangu Baba, nenda ukaifinike na utukufu wako nyumba ya mtumishi wako Ismail wa Baba. Baba, usiipungukie nyumba hiyo, nenda Baba ukaifinike na utukufu wako na ukampe maisha marefu yeye pamoja na familia yake. Ewe Mungu, ninakutukuza Baba nikisema ni asante. Ibada hii tumeanza mikononi mwako, hivi sasa tunaregesha mikononi mwako Baba, nenda ukatufumue kwa amani yako, uturegeshe kila mmoja kwa amani mahali ambapo tumetoka. Baba, ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi, ninasema ni asante. Naamini yote Mungu umesikia na umetenda na umetimiza. Nimeomba ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Amen. Asante Bwana Yesu.
Karibu mama, karibu.
Welcome, Mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Na Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.